Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu awabariki sana. Huduma yenu ni njema. Namshukuru Mungu sana, siku yetu ya 32 na siku ya kwanza ya mwezi wa 9. Mungu ametupa mwezi mwingine mpya ambao katika huu tutamaliza mfungo wetu na maombi yetu. Namshukuru sana Mungu kwa uhai. Namshukuru kwa fursa ambayo ametupa ya kujifunza na kuomba, na hatimaye tumebakiza kama wiki moja hivi. Namshukuru Mungu sana nafasi kubwa ambayo ametupa. Bwana Yesu asifiwe. Simshangilie tena Bwana Yesu kwa makofi. Amen. Kwa ushuhuda wa watu kadhaa, ni jambo la Mungu ambalo alikusudia na kuliandaa kwamba tuwe na haya maombi. Nimesikia watu kadhaa wakishuhudia ya kwamba hizi zilikuwa ni siku 40 zetu, nami nakubaliana nao. Namshukuru Mungu ambaye ametupa kutii kufanya haya. Bwana Yesu asifiwe. Siku zilizobaki zinaweza zikawa ngumu kuliko tulikotoka. Kwa hiyo nikutie moyo, usijifariji ya kwamba umemaliza. Usema bana nishafunga 32, si hata ni kila siku moja kuna shida gani? Endelea kukomaa. Bwana Yesu asifiwe. Siku zilizobaki, kila unavyokaribia kumaliza mfungo, vita ya kufungua inakuwa ni kubwa. Unatamani tu ungeacha uanze kula, unatamani tu, ni kama vile umefanya sana. Kwa hiyo nikutie moyo, siku 8 tunazo mbele yetu, lakini nzito. Endelea kujitia moyo, endelea kufunga ili tumalize siku 40 kama ambavyo tumekusudia, na ninaamini mkono wa Bwana uko pamoja na sisi kutuhudumia. Amen. Na leo nataka tutembee na siku hizi kadhaa ambazo Mungu anatupa, tutembee na mambo labda mawili hivi kama tutaweza, au moja, tutakuwa tunaangalia Roho Mtakatifu anavyotupeleka. Lakini kikubwa nataka tuwe na muda wa kutosha wa kuomba, tuwe na muda wa kutosha wa kuomba kila siku kuanzia leo mpaka tunamaliza. Lakini nataka nianze kusema na wewe leo sehemu sijui ya ngapi, itakuwa labda ya 4 au ya 5, lakini inayosema kuzimu na mauti silaha kuu za shetani. Kuzimu na mauti silaha kuu za shetani. Kuzimu na mauti silaha kuu za shetani. Kama ni silaha kuu za shetani, maana yake ni adui mkubwa wa mwanadamu. Unaweza pia kusema hivyo, kuzimu na mauti adui mkuu au mkubwa wa wanadamu, au silaha kuu za shetani, kama silaha kuu za shetani. Kuzimu na mauti kama silaha kuu za shetani. Wakorintho wa kwanza sura ya 15. Wakorintho wa kwanza, waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Wakorintho sura ya 15. Sound engineer, kama vile mic yangu ina mwangu hivi. Nasikia kama ina mwangu hivi, sina hakika sana lakini na. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari ule wa 25 hadi mstari wa 26, Biblia inasema hivi. Inasema, maana sharti amiliki yeye hata awaweke maadui wake wote chini ya miguu yake. Sema maadui wake wote. Tuseme maadui wake wote. Huyu ni Yesu ambaye anazungumziwa, amiliki hata waweke maadui wake wote chini ya miguu yake. Kwa hiyo ana maadui wengi. Ana maadui wengi. Hapa tunaambiwa maadui wote sharti aweke chini ya miguu yake. Alafu anasema adui wa mwisho, adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti. Kwa hiyo sema mauti ni adui. Sema tena mauti ni adui. Anasema adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti. Unaweza kaendelea mstari wa 27, kwa kuwa alivitiisha vitu vyote chini ya miguu yake, lakini atakaposema vyote vimetiishwa, ni dhahiri ya kuwa yeye aliyemtiishia vitu vyote hayumo. Basi vitu vyote vikiisha kutiishwa chini yake, ndipo mwana mwenyewe naye atatiishwa chini yake yeye aliyemtiishia vitu vyote, ili kwamba Mungu awe yote katika wote. Nimekuwa nikisema mara nyingi ya kwamba ukisoma mistari hii unaona ya kwamba kuna muda utafika nafsi tatu za Mungu zitatenda kazi kama Mungu mmoja pasipo kuhitaji nafsi tatu. Zilianza na kitabu cha Mwanzo Na hapa unaona zikiisha ya kwamba Kristo akishatiisha vitu vyote chini yake, naye atatiishwa chini ya Mungu Baba, ili Mungu awe yote katika wote. Maana yake utatu unakufa, anakuwa ni Mungu mmoja. Uko kwa ajili yetu ili kumwelewa Mungu. Utatu upo kwa ajili yetu ili kumwelewa Mungu. Lakini nilichokuwa nataka uone hapa ni kwamba mauti imetajwa kama adui wa mwisho atakayebatilishwa. Inasema na adui wa mwisho atakayebatilishwa atakuwa ni mauti. Alafu tuangalie mstari wa 55 hadi 57 sura hii ya 15. Mstari wa 55 unasema, ku wapi e mauti kushinda kwako? Huyu ni mtu nataka uone anaizungumzisha mauti, anaiuliza mauti, ku wapi kushinda kwako? U wapi ewe mauti uchungu wako? Anaongea na mauti, anaongea na mauti, anaiuliza ku wapi kushinda kwako, u wapi uchungu wako? Alafu anaisemesha, anasema uchungu wa mauti ni dhambi na nguvu ya dhambi ni torati. Angalia mistari iliyopita, anasema adui wa mwisho atakaye. Angalia lugha iliyotumika, nataka uone ile lugha iliyotumika. Adui wa mwisho atakaye batilishwa, atakaye batilishwa ni mauti, atakaye batilishwa ni mauti. Hapa 55 anamzungumzisha, anamwambia kuwapi kushinda kwako e mauti, uwapi uchungu wako? Anamzungumzisha. Angalia Samueli wa pili, Samueli wa pili sura ya 22 mstari wa 6. Samueli wa pili sura ya 22 mstari wa 6. Samueli wa pili sura ya 22 mstari wa 6. Hapo nafikiri umepatia sound engineer kama niko sawa sawa. Samueli wa pili sura ya 22 mstari wa 6, Biblia inasema kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Kamba za kuzimu zilinizunguka. Kwa hiyo kuzimu ina kamba. Mitego ya mauti, mitego ya mauti ikanikabili. Kwa hiyo mauti ana mitego. Mauti ana mitego, mitego ikanikabili ya mauti. Kamba za kuzimu zikanizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Angalia pamoja na mimi tena Mithali sura ya 5 mstari wa 5. Kwa mistari mingi kidogo, alafu nianze kukusemesha mambo kadhaa. Mithali sura ya 5 mstari wa 5, Biblia inasema namna hii. Mithali sura ya 5 mstari wa 5, Biblia inasema miguu yake inatelemkia mauti. Miguu yake inatelemkia mauti. Hatua zake zinashikamana na kuzimu. Angalia lugha tena iliyotumika. Miguu yake inatelemkia mauti. Mistari iliyopita unaona mauti anatajwa kama mtu. Kuwapi kushinda kwako e mauti, uwapi uchungu wako? Adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti, kama mtu, mauti. Hapa anatajwa kama eneo, miguu inakimbilia, inamtelemkia mauti, mtu au eneo inaenda, hatua zake zimeshikamana na kuzimu. Kupe mstari wa mwisho, Ufunuo wa kwanza mstari wa 18. Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 18. Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 18. Hii mistari nenda tena, tukitoka hapa rudia kuisoma, rudia kuisoma, kwa sababu hatuna muda wa kusoma mistari yote, lakini rudia kuisoma tena. Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 18, Biblia nilionayo inasema namna hii: na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele. Alafu angalia, nami ninazo funguo za mauti na kuzimu. Nami ninazo funguo za mauti na kuzimu. Hii mistari na mingine mingi inatupa kufikiri sana na kujiuliza ya kwamba mauti na kuzimu ni nini. Ikipengele tunajifunza kuzimu na mauti au mauti na kuzimu kama silaha kuu za shetani. Unaposoma hii mistari, swali la kwanza ambalo unataka ujiulize sana, mauti ni nini? Hii kuzimu ni nini? Kwa nini imetajwa kwa lugha ambayo imetajwa? Na utaona mambo mengi ambayo mengi sana, lakini machache ambayo Mungu anaturuhusu kusema na tujifunze na tuombe.
Jambo la kwanza ambalo nataka tujifunze ni kwamba kuzimu na mauti ni halisi, ni halisi au vipo, yani ni halisi, vipo na ni roho zaidi ya vilivyo tukio. Kuzimu na mauti ni halisi, maana yake vipo, na ni roho zaidi ya vilivyo tukio, ni roho zaidi ya vilivyo tukio. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu wengi tumejifunza na ndivyo tunavyojua ya kwamba kuzimu ni eneo, mauti ni tukio. Tunasema ni tukio, amepatwa na mauti, tukio, amekufa, tukio. Tunaona ni tukio. Lakini ukisoma Biblia, na nataka tuende na mtazamo na tubadili namna tunavyoomba, unagundua mauti sio tukio. Mauti ni roho. Mauti ni kama mtu, kama vile wewe ulivyo, ni mtu ni ambaye ana roho, anaishi. Na kwa hiyo kile anachokifanya sisi ndio tunachokizungumzia, kwa sababu ni matokeo ya vile alivyo, tunakizungumzia hicho. Lakini nataka uone Wakorintho anasema adui wa mwisho atakayebatilishwa mauti. Kwa hiyo mauti atabatilishwa kama adui wa mwisho. Tunapoendelea kusoma utaona Biblia inasema baadaye kuzimu na mauti zitatupwa katika ziwa la moto. Yaani kuzimu atakamatwa na mauti naye atakamatwa, atatupwa kwenye ziwa la moto. Wanaowekewa ziwa la moto ni nani? Sisi tunajua Ibilisi, malaika zake na wanadamu ambao wamemwasi Mungu, hao hawatamkubali Kristo, hao wataenda kwenye ziwa la moto. Pamoja nao Ufunuo inatuambia mauti na kuzimu pia zitatupwa jehanamu, zitatupwa kwenye ziwa la moto. Kwa hiyo ni wazi ya kwamba mauti ni roho zaidi ya ilivyo tukio. Sio tukio. Mauti ni mtu, ni kitu halisi kuliko unavyofikiria ya kwamba ni tukio. Haleluya. Haleluya. Nataka uone nini? Moja ya kitu tunachotaka uone ni kwamba tunavyoendelea kuomba na ili tuishi maisha ya ushindi, ili siku zetu zisifupishwe, tubadili namna ya tunavyoomba. Tunaomba Mungu atulinde na mauti tusife, ni sawa, lakini ujue mauti mwenyewe ni adui, unaweza kupambana naye mwenyewe. Kuzimu ni adui ambaye unaweza ukapambana naye mwenyewe. Haleluya. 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 Angalia Ufunuo sura ya 20. Naona Berisia ananiangalia sana. Sasa labda tusome mistari mingine mingi zaidi. Amekaa hivi kama haelewi kinachotokea. Sura ya 20 Ufunuo, sura ya 20 Ufunuo mstari wa 14. Sura ya 20 Ufunuo mstari wa 13, 14 tusome. Angalia Biblia inavyosema. Biblia inasema hivi mstari wa 13, bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake. Na ningetaka kukuambia mambo ya ndani zaidi ninavyojifunza na kuja nafuatilia Biblia, unagundua wafu wako maeneo mbalimbali. Hapa tunaambiwa kuna wafu ambao wako baharini. Kwa hiyo bahari ikawatoa wafu waliomo ndani yake. Alafu kuna wafu ambao wako ardhini na maeneo mengine. Lakini hapa anasema na mauti na kuzimu. Angalia, kuna wafu wametunzwa baharini. Alafu na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake. Hii si ajabu wapendwa, au nyie hamshangai? Mauti na kuzimu, bahari ikawatoa wafu walioko ndani yake. Tunasoma habari za mwisho, watu waliozikwa pia kwenye makaburi watafufuka, watafufuliwa. Angalia eneo jingine, kuzimu na mauti nayo itawatoa wafu walioko ndani yake. Kwa hiyo kuna wafu wako makaburini pale tulipozika kwenye ardhi, kuna wafu wako baharini wamewekwa, kuna wafu wako angani kama tulivyojifunza, kuna kiti cha enzi cha shetani kule angani. Kuna wafu wameshikwa na kuzimu na mauti. Yaani kuzimu na mauti, kama ulifikiri ni tukio, angalia lina watu limewatunza. Kwa hiyo wengine wamekufa, anasema na kuzimu na mauti zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake. Ili wafanyaje? Wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Alafu mstari wa 14 inasema mauti na kuzimu, angalia, mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yani hilo ziwa la moto. Sasa kama mauti ni tukio, mzee success, Inatupaje kwenye ziwa la moto? Mauti na kuzimu navyo vikatupwa kwenye ziwa la moto. Maana yake vinaweza kukamatika, vimeshikwa navyo vikatupwa, kama mnyama alivyoshikwa Ibilisi akatupwa kwenye ziwa la moto. Mauti na kuzimu nayo ikatupwa kwenye ziwa la moto. Hapa ndipo ninapowachanganya Waanglikana. Labda tuishie hapa, tuendelee na mambo mengine. Haleluya. Elimu ngeni ni kweli, lakini tunahitaji, tunaenda kiwango kipya. Kwa hiyo inahitaji tutembee kwa kiwango hicho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona kuzimu ni roho, mauti ni roho kuliko ilivyo tukio. Wewe umekuwa ukifikiri ni tukio. Sio tukio, ni roho, ni mahala. Kwa nini ni mahali? Panatunza watu. Pasingekuwa mahali pasingetunza watu. Maana yake nyingine ni nini? Maana yake kuna watu walioko kwenye nchi, Biblia inasema ya waliokufa, huko ndiko kuzimu. Ni watu wako kwenye nchi ya waliokufa na watu wako kwenye nchi ya walio hai, na kuna wafu wako kwenye nchi ya walio hai na wafu walioko kwenye nchi ya waliokufa. Kwa hiyo kuna watu wako kuzimu, nchi ya watu waliokufa, lakini ni watu hawajafa. Tumezika kama wamekufa, lakini ukweli ni kwamba hawajafa, wamechukuliwa, wametunzwa na kuzimu na mauti. Muda wao ukifika wanakufa, wanakuwa ni wafu ambao wako kwenye kuzimu na mauti. Sasa haiwezi kutoka kuja kuwazika. Hakuna mtu anakufa kabla ya muda wake, hayupo. Hamna mchawi anaweza uwa mtu, hamna. Utakufa muda wako ukifika. Nini kinatokea? Mauti na kuzimu zinaweza kukuchukua zikakuhifadhi kwenye nchi yake, aidha kifungoni ukae utulie, au kwa sababu una taaluma fulani zikatumia taaluma yako kwenye upande wa ulimwengu wa giza. Kuna madaktari wazuri wanatakiwa wakafanye kazi za kutengeneza magonjwa ya giza. Wanaondokaje duniani kimya kimya? Lazima watengenezewe matukio, waonekane wamekufa, wazikwe, kumbe wamehamia upande wa pili, wanatengeneza matukio kwenye maabara za giza. Kuna watu wapika maandazi wazuri, wanatakiwa waende wakapike maandazi Tunduma, watoke mjini Dar es Salaam. Wanaendaje Tunduma kimya kimya? Tengeneze tukio, aonekane amekufa, azikwe, kumbe amechukuliwa, amepelekwa Tunduma. Nilikwambia siku zilizopita, moja ya jina la shetani anaitwa ni mchuuzi, mchuuzi, mfanyabiashara. Ukisikia watu wanatumia misukule, wanasema nimewapata misukule wangu kwa bei ghali sana, kwa gharama nimenunua misukule yangu, mtumishi umekuja kuwaharibu. Kwa nini? Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo thamani, wewe hapo ulipo unajiona una thamani, Ibilisi aishajua thamani yako, anasubiri muda tu ukifika apite na wewe akakuuze sehemu. Hiyo haitakuwa fungu lako katika jina la Yesu, wala haitakuwa fungu la watoto wetu katika jina la Yesu, wala haitakuwa fungu la waumini wenzetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nini pointi ya kwanza ya msingi sana, hata kama tukiishia hapa leo ni sawa. Kuzimu ni roho, mauti ni roho kuliko ilivyo tukio. Haleluya. Mathayo sura ya 16 mstari wa 18, angalia kitu Yesu alimwambia Petro. Mathayo sura ya 16 mstari wa 18, Yesu akamwambia Petro, akamwambia hivi. Mathayo 16:18, akamwambia Petro habari hizi kwa habari ya funguo na misingi na elimu Petro alikuwa nayo. 16:18 Mathayo, nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Alafu angalia, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Kwa hiyo kuzimu ina milango ambayo inashindana. Anasema Petro, wewe ndiwe Petro, nami nakwambia katika wewe huu mwamba wa elimu ulionayo, sio wewe Petro, mwamba. Kwa sababu kuna watu pia wamepotosha wakasema huu katika mwamba huu, wakasema ni mwamba Petro. Hapana, elimu na ufunuo alioupata pale ya kwamba Kristo ni mwana wa Mungu, katika msingi huo nitalijenga kanisa, na hili kanisa litakuwa likishindana na milango ya kuzimu, na milango ya kuzimu haitalishinda. Kwa hiyo kuzimu inashindana na ina milango inayoshindana. Kwa hiyo kuzimu haiwezi kuwa tukio, haiwezi kuwa kitu kisicho na uhai. Kama inashindana na elimu ya Mungu, ni wazi ya kwamba hii ni roho ambayo ina uhai.
Angalia Mithali sura ya 7 mstari wa 27. Mithali sura ya 7 mstari wa 27, Biblia inasema namna hii. Mithali sura ya 7 mstari wa 27. Mithali sura ya 7 mstari wa 27. Unajua nilikuwa nimepanga leo nifundishe chap chap, nikimbie, yani tujifunze vitu vingi afu tuombe. Alafu naona Roho Mtakatifu ananiambia slow down, twende mdogo mdogo. Yaani na point kama 10 nitaka nizimalize leo. Sasa macho ya Birisia yameniambia hapana, usiende haraka. Haleluya. Na mwalimu mzuri ni yule anaangalia saikolojia ya watu, anaelewa kwamba tuende namna gani. Sasa wacha twende taratibu. Mithali sura ya 7 mstari wa 27, Biblia inasema namna hii. Mithali sura ya 7 mstari wa 27. Nyumba yake ni njia ya kwenda kuzimu. Eneo hii najua wengi tumekuwa tukijua kuzimu kama eneo. Sasa nasema nyumba yake ni njia ya kwenda kuzimu. Nishawahi kuwasimulia mtu mmoja alijenga nyumba kwenye njia ya kwenda kuzimu na matatizo yakawa hayaishi. Akiamka asubuhi anataka kwenda kazini, anasema anawasha gari inawaka, akitaka kuweka gia, kile kilungu cha kuweka gia kinapotea. Kwa hiyo hawezi kuweka gia. Anatafuta akioni mpaka anaamua kuacha gari, anaenda kazini kwa usafiri labda wa daladala. Siku nyingine akitaka kuwasha gari, sehemu ya kuchomeka funguo haionekani. Basi tu anamchezea. Shida ziishi ndani. Baada ya maombi ikaja kugundulika hapo alipojenga ni mlango wa kwenda kuzimu. Kwa hiyo jamaa kila siku usiku wanapita hapo, wakienda wanapita wakitoka. Kwa hiyo wanamchezea wanavyotaka. Kwa hiyo anasema hapa nyumba yake ni njia ya kwenda kuzimu. Nilivyoona mstari nilishangaa, sikujua uko kwenye Biblia. Naona baada ya kupata ushuhuda. Kuna nyumba ziko hapa mjini, wewe inawezekana hujaona, lakini kuna nyumba mimi kwa mfano moja najua iko mjini. Sina hakika na mambo yanayotokea, lakini ni mambo yanasimuliwa. Nataka kuamini ni kweli kwa sababu ya jinsi ile nyumba ilivyo mpaka sasa, sijui miaka ya karibuni, lakini ilikuwa haipati wapangaji kabisa. Mjini inakarabatiwa vizuri, inawekwa na bango kubwa, inapangishwa ofisi. Miaka na miaka haipangishi. Likitoka bango, baada ya muda mfupi unashangaa limerudishwa tena inapangishwa. Sasa lazima nikauliza, jamani, hii nyumba hapa mbona eneo hili safi sana, kwa nini watu hawachukui kama ofisi? Akamwambia, umo. Umo watu wanachapwa viboko ofisini. Mkaa ofisini viboko. Kijipa wanafanya kazi mpaka usiku, taa zimezimwa, taa zimewashwa. Sasa unapangishaje? Kwa hiyo watu wanakimbia, kodi hazijaisha, wanaondoka. Mwenye nyumba anasikitika, hajui afanyeje. Sijajua ni mtu wa namna gani, lakini kuna muda imewekwa bango muda mrefu, naona iko, sijui kama imepangishwa mpaka leo, lakini kuna maeneo ya hivyo. Kuna maeneo ya hivyo. Kwa hiyo nyumba yake ni njia ya kwenda kuzimu. Hushuka mpaka vyumba, angalia, hushuka mpaka vyumba vya mauti. Jifunze kusoma Biblia kwa kuitafakari. Eti mauti ina vyumba. Yaani hapo alipojenga nyumba ni njia ya kwenda kuzimu. Alafu anaposhuka huko kuzimu, huko huko kuzimu kuna vyumba vya mauti. Kwa hiyo mauti ina vyumba. Hiki tumweke huyu, hiki cha mgeni, hiki cha watoto. Ina vyumba. Unaona, ina vyumba. Sikiliza, mtu mmoja Mnigeria aliyekuwa ni mchawi, akawa anaeleza, mchawi wa kiwango cha juu sana, akawa anaeleza jinsi huko kuzimu kulivyo. Anakuambia huko kuna maabara kubwa, maabara kubwa, na watu wamekaa, wataalamu wamekaa. Kwa hiyo kazi yao nini? Wanachanganya makemikali ili wajue ni magonjwa gani wanavumbua na kuyatupa duniani. Yanatengenezwa. Wanaona tu magonjwa yameibuka ya mlipuko, hamna magonjwa ya mlipuko. Watu wametengeneza, wanayatupa. Wanakaa wanafikiri leo ajali zitokee wapi. Kwa hiyo wanaamua kabisa, leo barabara ya Morogoro tunataka ajali kadhaa, na wanatuma mawakala wao. Wanakaa wanaamua pipi gani itengenezwe ije sokoni. Wewe unakula tu pipi, unakula jojo, unaona fresh. Watu wametengeneza na zinatoka kule na viwanda, zinaletwa duniani, zinawekwa kwenye mzunguko. Unafikiri imetengenezwa sehemu fulani na kiwanda, kumbe zimetoka kuzimu. Wanakaa wanafikiri perfume gani tutoe saizi. Kwa hiyo wana nguo wanatoa.
Viwanda vinaendelea na kazi zinaendelea. Nakwambia kuna skrini kubwa, watu wanakaa wanaangalia, wakiamua kumfuatilia Baraka wanamweka kwenye skrini, kila anakoenda wanamfuatilia, wanaangalia. Fika wanasema sasa hapa huwa wanabonyeza batani, nga ajali, kafa mtu mmoja tu. Najiuliza imekuwaje? Nini ninachotaka uone, kuna njia ya kwenda kuzimu. Huko kuzimu mauti ina vyumba, ina vyumba. Hiyo njia ya kwenda kuzimu. Swali jingine ambalo nataka kujiuliza, hiyo kuzimu iko wapi? Yaani kama kuna njia ya kwenda kuzimu, hii kuzimu iko wapi? Inaweza kuwa popote. Inaweza ikawa angani kama tulivyojifunza, inaweza ikawa ardhini, inaweza ikawa chini ya bahari. Kokote ambako Ibilisi anafanya kazi, kuzimu inaweza ikawepo. Mithali sura ya kwanza mstari wa 12. Mithali sura ya kwanza mstari wa 12. Mithali sura ya kwanza mstari wa 12, Biblia imesema hivi: tuwameze hai. Angalia, tuwameze hai kama kuzimu. Tuwameze hai kama kuzimu. Kwa hiyo kuzimu inameza na inaweza kumeza hai. Yaani ukiwa hai ikakumeza. Sitaka kusoma hii mistari leo, lakini niliona nimesema neno fulani watu wengi wakanishangaa. Kwa hiyo nitaka nikupe mistari. Tuwameze hai kama kuzimu na wazima. Wazima maana yake, kama ametumia neno hai, maana yake ambao wanapumua hawajafa. Wazima maana yake wenye afya zao. Yaani wenye afya zao, sio wagonjwa wagonjwa, kama wao washukao shimoni. Shetani mwenyewe hataki vitu vya ajabu ajabu. Wazima tuwachukue wakiwa na akili zao, wakiwa na nguvu zao, uko shimoni tuwaweke. Kwa hiyo unaona kuzimu na mauti ni roho zaidi kuliko ilivyo tukio. Ni roho zaidi kuliko ilivyo tukio. Angalia Isaya sura ya 5 mstari wa 14. Isaya sura ya 5 mstari wa 14. Isaya sura ya 5 mstari wa 14. Nataka tujifunze mambo ambayo tutayajua na tutembee nayo kwenye maombi. Tutembee nayo kwenye maombi yatusaidie kuishi maisha ya ushindi. Isaya sura ya 5 mstari wa 14. Biblia inasema namna hii: kwa hiyo kuzimu kumeongeza, kumeongeza, maana yake ni eneo. Kuzimu kumeongeza tamaa yake. Kwa hiyo kuzimu kuna tamaa, kumeongeza tamaa. Ni kitu gani kisicho na uhai chenye tamaa? Hakipo. Kuzimu imeongeza tamaa yake. Alafu angalia, kumefunua kinywa chake bila kiasi. Kwa hiyo kuzimu kuna kinywa na kimefunuliwa bila kiasi. Na utukufu wao na wingi wao na ghasia yao, naye pia afurahie miongoni mwao, hushuka na kuingia humo, humo, kuingia humo. Kwa hiyo unaona kuzimu ni roho na eneo, na tungesema kitu halisi kuliko vile ambavyo tunafikiria ni tukio, na kitu ambacho ni kama mfu. Sio tukio, ni halisi na ni roho. Jambo la pili ambalo nataka uone, uweze kutofautisha kati ya mambo matatu. Uweze kutofautisha kati ya mambo matatu, kati ya kuzimu, mauti na jehanamu. Kuzimu, mauti na jehanamu, tofauti yake ni nini? Unapaswa kuweza kutofautisha kati ya kuzimu, mauti na jehanamu. Na hapa nitaongea labda mambo manne, nitaongea mambo manne. Jambo la kwanza ambalo hapa nataka tulichukue ni kwamba mauti ni roho ambayo inaleta utengano kati ya mwili na roho. Mauti ni roho ambayo inatenganisha mwili wako na roho yako kupitia nafsi, of course. Kwa hiyo kazi yake kubwa ni hiyo. Inaweza ikatenga kiroho au ikatenga kimwili, kwa sababu kufa ni mwili kutengana na roho. Mwili unapotengana na roho tunasema umekufa. Roho inaenda kama ni mbinguni, haya, kama ni sehemu ya kuhifadhiwa kuzimu ukisubiri hukumu, sawa. Kwa hiyo kutengwa kwa mwili na roho, Hiyo ni mauti, tunaita ndio kifo, ndio mauti. Nini kinafanya hivyo? Roho. Kuna roho ambayo inatenganisha kati ya mwili na roho, na hiyo roho inayotenganisha mwili na roho ndiyo inaitwa mauti. Sasa inaweza ikatenganisha mwili na roho physically, kimwili, tukaita umekufa na ukawa umepoteza uhai, umekufa kweli, au ikaua sehemu ya tatu ya mwili wako ambayo inaitwa nafsi, ikateka nafsi. Ukitenganishwa mwili na roho, kwa nafsi kutokuwa na muunganiko wa mwili na roho, umepoteza uhai. Kwa hiyo unakuwa ni mfu unayetembea. Unatembea lakini umekufa, haujielewi. Nafsi inaitwa imetekwa au imekamatwa. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 2 nafikiri mstari wa 7, Bwana Mungu alivyofinyanga mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi, huyu mtu akawa nafsi iliyo hai. Kwa hiyo kinachoweka uhai kwenye maisha ya mwanadamu ni nafsi ya mwanadamu ambayo in a way huwezi kuitenganisha na roho, kwa sababu unajua sasa hapo nitakuwa naenda ndani sana, lakini wacha niseme hauwezi kutenganisha pumzi na roho. Hauwezi, ni ngumu kuitenganisha. Ikitenganishwa maana yake mtu amekuwa si mtu. Sasa mtu ana sehemu tatu, ana mwili, ana nafsi, ana roho. Ukifa kifo, nafsi inatengana kati ya roho na mwili, na tunahesabu hivyo ya kwamba umekufa. Kinachotenganisha nafsi. Ibilisi pia kupitia roho ya mauti akishika nafsi yako, mwili na roho havina mawasiliano, hiyo unaitwa pia umekufa au umefungwa, uko gerezani, unaishi lakini si wewe. Ndio mtu anasema amebadilika sana, alikuwa hivi, siku hizi hayuko hivyo, amebadilika sana, alikuwa anakuwa wa kwanza darasani, sasa anakuwa wa mwisho, sijui akili zake zimeenda wapi. Mnaanza kushangaa. Nakumbuka tukio moja, mama yangu ni mwalimu, unajua alikuwa anafundisha darasa la kwanza la pili hapo, watoto wadogo. Alienda sehemu fulani kwa ndugu yetu mmoja, akamkuta mtoto mdogo. Kwa hiyo anasoma soma chekechea na nini, lakini wazazi wanalalamika mzito haelewi, mzito haelewi kabisa, mzito. Sasa akasema mimi hicho ni kipawa changu, nafundisha watu wajue kusoma haraka haraka. Yaani watu wananiletea watu nyumbani kuwafundisha wajue kusoma. Kwa hiyo kwa muda nitakao kuwa hapa nitahakikisha angalau wanajua jua namba, kuandika kadhaa na kusoma. Ngoja nianze kumfundisha. Akamchukua yule mtoto, story kabisa live. Akaanza siku ya kwanza anamfundisha, siku ya pili mzito, siku ya pili anamgonga vikwenzi, anafanyaje wakati mwingine. Ikafika siku ya tatu akaona hii shughuli pevu, ikabidi amuite jina lake, akamuuliza, wewe akili zako umepeleka wapi? Alafu na dogo akamjibu straight akasema bibi ameondoka nazo. Sasa hapo ni kazi kwako uamue, uendelee kufundisha au uanze kushughulika na bibi arudishe akili kwanza kichwani. Watu tukacheka na ikaishia pale, kwa sababu sasa huu ufahamu nilionao leo mimi sikuwa nao na wao hawakuwa nao. Kwa hiyo ikawa ni kituko tunataniana kwa miaka mingi. Na mnakumbuka nani alisema akili, akaulizwa anafundishwa akili zilikuwa, anasema akili ameenda nazo bibi. Sisi tukachukulia masiara na tukacheka utani, na kufundisha kukaishia pale, hakuendelea kumfundisha. Basi kila mtu akaendelea na biashara yake. Lakini nini amegundua? Ameona huyu pole, hii sio kawaida, nafundisha hii sio kawaida, imekuwaje? Na mtu akatoa jibu. Sasa ingetakiwa labda bibi ashughulikiwe, lakini hakushughulikiwa. Kwa hiyo unaona nafsi imekamatwa. Nafsi ikikamatwa, roho haina kazi, mwili hauna kazi, unaishi ili mradi, unabaki unaishi, hauna purpose, hauna kusudi tena. Ndio watu wamejikatia tamaa kupita kiasi. Yeye kila kitu sawa tu, yaani yeye sawa tu, kila kitu sawa. Unapata shida na mtu unamuuliza, hivi wewe malengo yako nini? Ajui, yani sio ajui kwa bahati mbaya, yani yeye malengo mimi ya kazi gani? Yani mimi malengo ya kazi gani? Yani niwaze kesho ili iweje? Anakupa na mistari ya Biblia. Lakini ukweli ni kwamba amekoma kuishi. Kwa hiyo unaona mauti ni utengano, tengano, tengano kati ya nafsi, kati ya roho na mwili, na kinachotenganisha kikubwa ni nafsi. Na kuzimu ni roho ambayo inampokea mtu aliyetenganishwa kati ya nafsi, kati ya mwili na roho. Kwa hiyo kuzimu inapokea, ni eneo au roho ambayo inapokea huyu mtu ambaye mauti imemtenga roho yake na mwili wake, kuzimu inampokea. Mara nyingi sana kama hajafa anatengwa kwa kuibiwa nafsi yake, nafsi yake kuibiwa, anatengwa, anapokelewa na kuzimu. Kwa hiyo kuzimu na mauti vinafanya kazi kwa pamoja. Kwa nini? Kwa sababu kuzimu anataka watu wafu ambao wako kwenye kuzimu. Tumeona kuzimu nyumba yake iko inateremkia kuzimu na vyumba vya mautini vinafanya kazi pamoja. Kinachofanyika ni kwamba mauti ndio anafanya kazi ya kuua, kama tungesema ni roho ya kutenga roho yako na mwili wako, ili mauti iweze kukupokea ukae, kuzimu iweze kukupokea ukae kuzimu, kwa jinsi ambavyo Ibilisi anataka na kwa kusudi ambalo Ibilisi analo. Na Ayubu sura 38, Ayubu 38 mstari ule wa 17, Biblia inasema namna hii. Ayubu 38 mstari wa 17, Biblia inasema, kwa maana mimi ni karibu na kusita, na maumivu yangu yako mbele yangu daima. Kwa maana nitaungamia uovu wangu na kusikitika kwa dhambi yangu. Alafu Isaya sura ya 28 mstari wa 15, Isaya 28 mstari wa 15 nayo inasema namna hii. Isaya 28 mstari ule wa 15, Biblia inasema namna hii. Inasema kwa sababu mmesema tumefanya agano na mauti, tumepatana na kuzimu. Kwa hiyo unaona vinafanya kazi pamoja. Tumefanya agano na roho inayotenganisha roho na mwili, na tumepatana na kuzimu. Lipo lifurikalo litakapopita, pigo lifurikapo litakapopita, halitatufikia sisi. Kwa maana tumefanya maneno ya uongo kuwa kimbilio letu, tumejificha chini ya maneno yasiyo kweli. Nataka uone wanasema pigo linakaloharibu, litakapoharibu, litakalofika, litakapopita, halitatufikia sisi. Yaani wanasema sisi hatutakufa. Kwa nini? Tuna mapatano, tuna maagano tumeyofanya na mauti, tumepatana na kuzimu isituchukue. Kwa hiyo hawa wamekubaliana kwamba mauti, wewe ni roho unaotenganisha roho na mwili. Kuzimu, wewe ni roho unayepokea watu waliotenganishwa mwili na roho. Sisi tumepatana na nyie, msituchukue saizi. Kwa hiyo wanaishi, hawakatizwi siku zao kwa sababu wamefanya maagano na mapatano na hizi roho mbili, mauti na kuzimu. Wewe au wengine wetu ambao ni Wakristo wenzetu wanakufa vifo kabla ya muda wao. Kwa nini? Kwa sababu kwa Mungu hawapo, hawana agano na Kristo Yesu, hawana agano na Mungu, na kwa kuzimu pia hawana agano, wako vuguvugu. Hawa wamejiacha victims, wamejiacha kuwa waathirika wa mauti na kuzimu. Kwa hiyo lazima uchague, aidha uwe kwa Mungu kindakindaki ili siku zako zisifupishwe kama Biblia inavyosema, au ukafanya agano na hizo roho na wachawi na hizo roho ili wajue ni wa upande wao wasikufupishe. Ndivyo Isaya anavyosema hapa. Hawa walichagua kuwa upande wa kufanya agano na mauti na mapatano na kuzimu, na pigo likija halitawachukua. Wana uhakika kwa sababu wana maagano, hawawezi kufa kabla ya yale maagano kutimilika. Kwa hiyo unaona unahitaji agano ili kusimama sehemu. Ni muhimu sana. Haleluya. Unahitaji agano. Angalia jambo la pili ambalo nataka ulione kwenye haya mahusiano kati ya mauti, kuzimu na jehanamu. Mauti na kuzimu vinafanya kazi kwa nguvu inayoitwa dhambi. Nguvu inayoitwa dhambi. Tumeongea sana jana kwa habari ya dhambi, hatuwezi kurudia yale tuliyoongea jana, lakini dhambi nilikwambia ni mmoja wa mlango wa matatizo. Sasa mauti na kuzimu nguvu yake ni dhambi. Warumi sura ya 6 mstari wa 23. Warumi, waraka wa Paulo mtume kwa Warumi sura ya 6 mstari wa 23, Biblia inasema namna hii: kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo roho ya kutenganisha roho yako na mwili tunayoizungumzia ni matokeo au ni malipo ya kitu kinaitwa dhambi. Mshahara wa dhambi ni mauti.
bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Kwa hiyo mlango wa dhambi na mlango wa mauti na kuzimu kutenda kazi ndani yako ni dhambi, ndio mlango mkubwa. Wakorintho ile wa kwanza sura ya 15 tulisoma mstari wa 55 na 56, anasema kuwapi kushinda kwako e mauti, kuwapi kuugua kwako e mauti. Hiyo ni Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 55 56 tumeshasoma. Kwa hiyo unaona mauti na kuzimu natenda kazi, mlango mkubwa wake ikiwa ni dhambi. Unahitaji kuishi maisha ya ushindi, tushike utakatifu kama ambavyo tumejifunza jana, tutubu dhambi muda wote kama ambavyo tumejifunza jana, kwa sababu huo ndio mlango mkubwa wa kuzimu na mauti. Ezekieli sura ya 11 mstari wa 14 naye anatuambia namna hii. Ezekieli sura ya 11 mstari ule wa 14. Ezekieli 11:14, Biblia inatuambia namna hii. Inasema, neno la Bwana likamjia kusema, mwanadamu, ndugu zako na ndugu zako, watu wa jamaa zako na nyumba yote ya Israeli pia, hao ndio ambao wenyeji wa Yerusalemu wamewaambia, jitengeni mbali na Bwana, nchi hii tumepewa sisi iwe milki yetu. Nchi hii tumepewa sisi iwe milki yetu. Basi nena Bwana Mungu asema hivi, ikiwa mimi nimewahamisha wake katika mataifa na ikiwa mimi nimewatawanya katika nchi kadha wa kadha, pamoja na hayo nitakuwa patakatifu kwao kwa muda mchache katika nchi zile walizozifikiria. Kwa hiyo unaona bado lile jambo la maagano ya kwamba nchi tumepewa, nchi tumepewa sisi. Jambo la tatu ambalo nataka uchukue, moja, mauti ni roho inayoleta utengano na kuzimu ni mauti inayopokea mtu aliyetengwa. Mbili, nguvu ya mauti na kuzimu ni dhambi. Hiyo ni nguvu kubwa, mlango wake mkubwa ni dhambi. Mshahara wa dhambi ni mauti, Warumi 6:23 anasema. Jambo la tatu, mauti na kuzimu, mauti na kuzimu zina kamba. Mauti na kuzimu zina kamba, na kwa hizo kamba, mauti na kuzimu zina kamba, na kwa hizo kamba watenga watu. Kwanza kwa kuwatenganisha roho zao na miili yao kama tulivyosema, yani mauti, na kisha kuwavuta kuzimu. Mauti na kuzimu zinatenda kazi pia kwa kutumia kamba, ambazo kwa hizo kamba kwanza wanafanya kazi ya kuwatenga watu kati ya miili yao na roho zao, ambazo ndio tunaita mauti, na kisha wanatumia kamba hizo kuwavuta watu kuzimu, kuwavuta watu kuzimu. Samueli wa pili, sijui kama tulisoma hapa, nafikiri tulisoma. Samueli wa pili sura 22 mstari wa 6 tulisoma, anasema kamba za mauti zimenizunguka, kamba za mauti zimenizunguka. Hiyo ni Samueli wa pili sura 22 mstari wa 6. Alafu ukisoma Zaburi ya 18, Zaburi ya 18 mstari wa 4 hadi wa 5. Zaburi ya 18 mstari wa 4 hadi wa 5, Biblia inasema kamba za mauti zilinizunguka, kamba za mauti zilinizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu. Kwa hiyo unaona mauti ina kamba. Mstari wa 5, kamba za mauti. Mstari wa 5, kamba za kuzimu, kamba za kuzimu zilinizunguka. Alafu angalia, mitego ya mauti ikanikabili. Kwa hiyo mauti na kuzimu zina kamba na zina mitego. Kuna mitego. Kwa hizi kamba na hii mitego zinatenganisha roho na mwili wa mtu, ndio tunaita kifo, mtu kafa, na zinamvuta kuzimuni akae. Umeona Mithali inasema ya kwamba kuna watu ambao wameshikiliwa kuzimu lakini wakingali hai. Zaburi ya 116 mstari wa 3. 116 Zaburi mstari wa 3. Zaburi 116 ule mstari wa 3, Biblia inasema namna hii. 116 Zaburi mstari wa 3, kamba za mauti zilinizunguka, shida za kuzimu zilinipata, naliona taabu na huzuni. Kwa hiyo unaona huyu kamba za mauti, shida za kuzimu zilimpata akingali duniani, na anasema naliona taabu na huzuni, naliona taabu na huzuni. Mstari wa 4 anasema nakaliita jina la Bwana, e Bwana, nakuomba sana uniokoe nafsi yangu. Unaona jambo nilokuambia ya kwamba mauti inashika nafsi, inashika nafsi Na ukiwa duniani bado uko hai, nafsi inakuwa imeibiwa, imeshikwa. Na hapa anasema umeona mateso na mistari ambayo inaendelea. Na kamba za mauti ni nini? Labda unaweza ukajiuliza kamba za kuzimu ni nini? Labda huko mbele tutaongea, lakini tu kwa sasa hivi nisikuache hewani, ni kwamba kila huzuni, hapa amesema naliona huzuni, huu mstari wa 116 Zaburi mstari wa 3, hizi kamba zilipomshika anasema naliona tabu na huzuni. Kwa hiyo chochote kinacholeta tabu au huzuni kwenye maisha yako ni kamba za mauti au kamba za kuzimu. Maana yake nini? Magonjwa ni kamba za mauti, ni kamba za kuzimu. Kwa hizo Ibilisi anakufunga na anaweza kutenganisha roho yako na mwili wako ukahesabika umekufa. Kwa hizo anaweza akakuvuta kaburini ukaelekea kuzimuni. Magonjwa, shida mbalimbali ambazo unapitia, huzuni unazopitia, kimsingi matatizo yale ambayo tumekuwa tukiyaongea ni kamba za mauti na kamba za kuzimu. Matatizo ni kamba za mauti na ni kamba za kuzimu. Jambo la nne ambalo nataka tulione hapa, Jehanamu. Kwa hiyo tumeona mauti ni roho ambayo inatenganisha roho na mwili wa mtu kimwili na akahesabika amekufa, au roho na mwili wa mtu kwa kuteka nafsi akawa ni mateka. Akawa ni mateka. Isaya 42:22 anasema watu hawa wamekuwa mateka wala hakuna asemaye rudisha. Wametekwa nini? Nafsi zao. Wamewekwa kwenye magereza nini? Nafsi zao. Wala hakuna asemaye rudisha. Kwa hiyo unaweza ukatekwa nafsi. Kuzimu ni eneo au roho ambayo inapokea hawa watu ambao wametenganishwa miili yao na roho zao, aidha kwa kifo halisi au cha kimwili kinachoonekana au kwa kifo cha kiroho ambacho ni kwa kuua nafsi. Inakuwa mwanzo wa matatizo. Kwa hiyo unaona huzuni kwa nini? Kwa sababu nafsi imepigwa, nafsi imeonewa, kamba zile zimekuzunguka. Haleluya. Nilikupa mfano hapa. Kwa mfano mtu anaumwa madonda ya tumbo, tumbo linamsumbua, madonda ya tumbo. Nitoa mfano hapa nafikiri. Nini shida? Akienda hospitali wanamuuliza maisha yake yalivyo, lifestyle yake. Moja ya kitu ambacho karibu madaktari wote watamwambia punguza kuwaza, acha, una mawazo sana maisha, unafikiri sana, unafanya kazi ofisini, kama una stress, unasema unafanya kazi ofisini unatumia akili nyingi sana. Kwa hiyo punguza vitu vya kufikiri sana, vya kuwaza sana. Kwa nini? Kwa sababu vimeumiza nafsi. Unapowaza au una huzuni, kinachotokea ni nini? Kwa nini upate madonda ya tumbo? Huzuni inaenda kwenye nafsi, inapiga nafsi. Nafsi yako ikiwa imeinama, ndio maana Daudi alijifunza sana kusemesha nafsi. Nafsi yangu, kwa nini kuinama? Mtumaini Bwana. Kwa sababu anajua hizi kamba zikishika nafsi zikaifungia, nafsi yako ikiwa ina huzuni, nafsi ikitekwa, mwili na roho havina mawasiliano. Kwa hiyo mwili unaumia. Sasa ambacho kingeponya mwili ni roho yako kuwa na amani. Haiwezi kuwa, kwa sababu mawasiliano ya nafsi ndio yanayofanya mawasiliano ya mwili na roho. Sasa hayapo. Kwa hiyo kwa sababu hamna mawasiliano ya roho na mwili, uponyaji ambao mwili ungeutaka kutoka rohoni haupo. Sasa mwili unapata madonda. Ukiacha kuwaza au ukipunguza kuwaza ukafanikiwa huo mtihani, wengine yanaondoka madonda automatically, mwingine sawa kwa kutumia dawa anapona, mwingine kwa maombi. Lakini ukibadili lifestyle, wanakuambia mtafute psychologist, mtu wa saikolojia aongee na wewe. Anachotafuta saikolojia ni nini? Au ukija kanisani unahubiriwa nini? Mtu wa saikolojia anahangaika na nafsi yako, hahangaiki na mwili wako, anahangaika na nafsi, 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 nafsi. Nafsi ikipona, ikirudishwa, ule ugonjwa kwenye mwili pia unaondoka. Jambo la ajabu sana. Kwa hiyo kamba za mauti, kamba za kuzimu, huzuni, mateso, shida ndizo kamba zenyewe ambazo zinazungumza za kukuvuta kuzimuni. Jehanam kwa upande mwingine, Jehanam hii ni tofauti na mauti na kuzimu. Jehanam ni ziwa la moto, ziwa la moto ambao ni moto ulioandaliwa na Mungu kwa ajili ya hukumu ya mwisho. Jehanam ni ziwa la moto ulioandaliwa na Mungu kwa ajili ya hukumu ya mwisho, na kwa sasa hakuna mtu. Jehanam ni ziwa la moto ambalo limeandaliwa na Mungu kwa ajili ya hukumu ya mwisho. Kwa sasa hakuna mtu, hayuko mtu Jehanam, iko wazi. Isaya anaposema imepanua mdomo wake, Inasubiri watu, lakini jehanamu iko wazi. Jambo la msingi sana ambalo nataka uelewe ni kwamba watu wanaoenda kuzimuni kwa kupitia adui mauti wanaweza wakarudi. Watu wanaoshuka kuzimu, wanaoenda kuzimu kwa kupitia roho ya adui mauti wanaweza wakarudishwa kwenye nchi ya walio hai duniani. Watu watakaoenda jehanamu haitawezekana kurudi. Kishaenda jehanamu ni hukumu ya mwisho, hiyo imetoka. Kwa hiyo jehanamu hakuna kurudi. Lakini kuzimu, kama mtu ameenda bahati mbaya isivyostahili, akatokea mtu mwingine amekomaa kumrudisha, anarudi. Au ikitokea hizo kamba zilizomshika zikaisha nguvu, anarudi. Ndio hilo utasikia mtu alizikwa Dar es Salaam amepatikana Chunya. Huyu tulizika na baba Mafumbi akasema mavumbini, mavumbini tumekurejesha. Tukatupia majivu kwenye kaburi. Sasa Chunya amepatikana vipi mzima? Na ni yeye? Kamba zilizomshika zimeisha nguvu. Sasa anatoroka kwenye huko kuzimu alikokuwa. Roho ya mauti inamwachia, anapatikana. Wengi wengi, na nyie ni mashahidi, mmesikia huyu alizikwa ameonekana. Wengine usifikiri ni habari za kutungwa, ni kweli, ni kweli. Sasa shida ni kwamba akitokea wa kumsaidia wanamkimbia. Semina hii ije ili kusaidie, ili ukisikia mtu wa hivyo amerudi ndugu yako, msaidie, kimbilia umuombee, kwa sababu hiyo kuzimu basi angalau wewe ukuomba, yenyewe imemwachia amerudi, umtakase kwa damu ya Yesu, umsaidie. Wengi wanakuja hawawezi kuongea kwa sababu ya madhara kadha kadha ambao wamepitia. Wengine wanakatwa ulimi, wengine wanafanyaje, yale mateso ya kumfanya asiweze kuongea, lakini akiombewa anarudi kwenye hali yake ya kawaida. Haleluya. Wengine wanafikiria wamepotea, yaani mtu anaondoka, hamna taarifa ya kifo, hamna, hao watu hawaziki, wanasema huyu tu alienda sehemu, sisi wa tunaita kulowea, alienda akalowea huko, amepotea, hatujui yuko wapi. Miaka 60 baadaye anarudi na mkongojo. Unaweza kumlaumu ukafikiri alikuwa sijui wapi ametekwa na mtu, kumbe alikuwa anatumikia kuzimu. Kamba zinaweza zikachoka zikamwachia. Kwa hiyo ni muhimu unapokuwa na wasiwasi ya kwamba huyu mtu hajafa, au una wasiwasi ya kwamba hii si sawa sawa, kama unaweza na unaongozwa na Roho Mtakatifu, komaa uombe hiyo roho ya mauti imwachie. Utajuaje? Sina kama Mungu atanipa nafasi ya kusema huko mbele, lakini mara nyingi watu ambao unaona wanafanya haraka ya kutaka kukimbilia kuzika, ujue kuna tatizo. Yaani mtu kafa leo leo, wenzetu sasa Waislamu wana bahati mbaya zaidi, kwa sababu wenyewe leo leo wanataka wamfukie. Kwa hiyo hiyo inaonekana kama ni sheria ya dini. Lakini sisi tunakuta mtu kafa, sawa, kuna ndugu wako sehemu fulani tuwasubiri waje, lakini kuna mtu anakomaa, hamna, azikwe, azikwe. Kwa nini unataka azikwe haraka? Unaanza kupata walakini ya kwamba hapa inawezekana kuna shida. Mtu anavuja damu muda mrefu, amekufa, lakini anaendelea kuvuja damu, anaendelea kuvuja damu, anaendelea kuvuja damu. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu kama damu ni fresh hivyo na inaendelea kuzunguka, huyu mtu anatakiwa awe hai. Kwa nini aendelee kuvuja damu? Hapo maana yake kuna shida. Watu unaona wanafanya haraka haraka, wanatengeneza mazingira, huyu mtu ameharibika vibaya, hatakiwi kuagwa. Kwa nini asiagwe? Kaharibika. Ameharibika vipi? Situone alivyoharibika. Nini wanaficha? Kuna jambo wanaficha. Sio wote, lakini nakwambia mara nyingi, au kwa basi tuseme mara chache, wapendwa, ngoja niseme mara chache hizo zinazotokea, ujue kuna shida sehemu ambayo watu wanaficha, wanakimbilia kuficha. Kwa nini wakimbilie kuficha? Kwa hiyo ni muhimu sana ujue ya kwamba mauti sio tukio, mauti ni roho. Mauti ni roho. Moja ya mbinu, kama huwezi kuomba sana, chelewesha kuzika basi angalau. Kwa sababu mauti inafanya nini? Ni kama vile mwizi anakaba roba. Inaenda kukaba roba roho yako ili isiweze kuwasiliana, nafsi yako isiwasiliane kati ya mwili na roho. Kwa hiyo inakushika pale. Sasa roho haiwezi kutoka ujafa kama ujafa. Ikikushika nini inazuia damu isisambae mwilini, mapigo ya moyo yasifanye kazi. Kwa Kwa hiyo na ukipimwa kama umekufa nini wanapima? Madaktari wote kaenda kaulize, kwa utafiti wangu mdogo hakuna kipimo cha kifo duniani. Hakipo, hamna kipimo, hiki ni kipimo cha mtu amekufa. Lakini kuna viashiria ambavyo vinaridhisha wataalamu ya kwamba mtu amekufa. Wanafanyaje? Mapigo ya moyo yamesimama, damu haisukumwi, hapumui, macho hayachezi chezi. Vitu kama vinne: macho hayachezi, mapigo ya moyo hayapo, damu haisukumwi mwilini, haitembei, amekuwa wa baridi huyu. Wakiona hivyo vitu wanajiridhisha kwamba huyu kafa, wanatoa cheti cha kifo, unaenda unazikwa. Na hata madaktari wanajua, kuna wengine wamethibitishwa hivyo, hawajaombewa, hawajarogwa, wengine wakiwa mochwari wameamka. Sio kwa sababu wameombewa au wamerogwa, ni kwa sababu tu labda mwili wenyewe ulipumzika kidogo, umeamua kujishtua tena. Kwa hiyo anakuta mzima, anashtuka kabisa. Wengine wamekuwa declared dead, baada ya muda mtu anapiga chafya. Sio kwamba amerogwa, kamoyo labda kalistop afu baadaye kameanza tena. Lakini sasa ndio hivyo, wameshathibitishwa wamekufa, inabidi wa cancel. Ndivyo hivyo hivyo ilivyo. Kwa hiyo ukipigwa roba na mauti, hizi ishara nne zote zinaonekana. Unashindwa kupumua, unashindwa kusukuma damu, macho hayachezi, mapigo ya moyo hamna. Anasema huyu kafa, tuzike. Sasa angalia, kwa sababu hii ni roho, kwa sababu ni roho, sawa sawa na wewe ulivyo roho kabla ya mwili, inachoka. Inachoka. Kwa hiyo ukichelewa kuzika itapiga roba, itafika muda itachoka, mtu atapiga chafya. Sema huyu mzima. Sasa ucheleweshe muda gani hiyo nawaachia nyie wanafamilia. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba angalia, kama kuna uharaka usio na sababu lazima uwe na swali, kwa nini? Kama kuna mazingira ambayo hayaeleweki, kwa nini? Niko nakupa mfano, tulikuwa Tabora, mtu amedondoka Ijumaa akadondoka pwa saa 4 sijui. Wakaja wataalamu wa afya akasema amekufa, kwa anamhudumia nyumbani, amekufa huyu mzee. Watu wamekaa naye nyumbani mpaka jioni. Jioni wakampeleka hospitali. Hospitali akathibitishwa amekufa, akawekwa mochwari. Lakini toka amedondoka mpaka anapelekwa hospitali mpaka anawekwa mochwari, anavuja damu, fresh blood, damu fresh bado inavuja mpaka anawekwa mochwari kwenye majokofu. Amekaa Ijumaa jioni, Jumamosi, Jumapili tumemaliza semina, sio? Jumatatu ndo anazikwa. Jumatatu anazikwa. Wanakuja wamefunga sanduku lake, wamelipiga na misumari. Watoto wake mimi nimemwendesha mchungaji nampeleka kwenye ule msiba, rafiki yangu. Tumemaliza semina Jumapili, Jumatatu nikasema wacha twende kwenye msiba wote. Kwa hiyo tumeenda, tumefika, tunajiandaa kwamba mwili uje uende kanisani ili ifanyike ibada kanisani. Kwa hiyo nyumbani wanafanya ibada kidogo, inaenda kanisani, kanisani kwenye maziko. Watoto tumetoka tu kwenye gari wanamfuata. Watoto wa yule mzee wanasema, mchungaji, hali ni mbaya sana, ndio maana tumechelewa kutoka mochwari, tunaomba ibada isiende kanisani. Unaona picha la kwanza hilo. Kwa nini ibada isiende kanisani? Anasema baba anavuja damu toka ile Ijumaa, damu bichi. Ona viatu vyetu. Wanatuonyesha nguo na kweli wamemwagikiwa midamu, wamejaa midamu. Anasema huko hakufai hata kumsafisha imekuwa kazi. Tumemwekea mashuka na mashuka mdomoni na puani, damu inatoka tu. Hata kuaga hatutaaga kwa sababu tumemfunika, tumemshindilia na maguo na tumefunga, tumepiga misumari pale juu kabisa. Kwa hiyo tunaomba tusiende kanisani, ibada ifanyike hapa nyumbani na iwe fupi. Kama kuna vitu vya kuacha, acha acha mchungaji, twende tukazike. Akaongea, alipomaliza nikamwambia mchungaji, hii fursa. Hii fursa, huyu hajafa. Yaani ile hubiri, ile injili tumehubiri siku zote hizo, sasa Mungu ametupa fursa ya kuwathibitishia watu. Huyu omba twende ndani tukamuite arudi. Akanisikiliza, akacheka, akaniambia asipoamka. Asipoamka. Nikamwambia asipoamka hiyo sio biashara yetu. Sisi tulikuwa tumefanya jukumu letu. Kwani hao wanategemea amke? Wenyewe si hawategemei? Hata wenyewe hawategemei amke. Sasa sisi tunapoteza nini? Sisi tuna uhakika kwa haya mazingira. Haya mazingira, tufungue hilo jeneza, tumuite. Watupe kama walikaa naye Ijumaa asubuhi hadi jioni. Wanapata shida gani sisi leo kutupa tukae naye hadi jioni? Si watu wachie na sisi hadi jioni. Akafikiria, anacheka, anaweza asiamke huyu. Bana, acha tu tukampumzishe, wametaka wenyewe. Sasa sina mamlaka, unafanyaje?
Anaenda anafika kipindi anaanza ibada, ananong'oneza, anasema anatamani apige chafya. Huyu hajafa. Anambia sio issue, sio ya kutamani hapa. Issue huyu tuhangaike na wale watoto wako hapo muda wote ndio wanarekodi na visimu wanafanya. Yaani wamezunguka kama vile wanalinda lisitokee jambo. Akapigwa kweli ibada chap chap, akaenda akafukiwa. Lakini unaona ya kwamba kinachotokea ni nini? Akishafukiwa sasa usiku watu wenye kazi yao wanaenda wanachukua mtu wao, wanaenda kumpeleka wanakotaka kwa njia wanajua wao. Sio lazima ukute kaburi limefukuliwa. Hiyo biashara ya kaburi kufukua ni sisi, ni watu wanatafuta chain, wanatafuta nini, hao ndio wanafukua fukua makaburi ya watu. Wao wanachukua ni mwili wao mle wanachukua. Kwa hiyo sio lazima uambie umezika gogo. Watu wanasema umezika gogo, umezika nini? Sio lazima uzike gogo. Inawezekana umemzika ndugu yako mzima. Usiku anakuja sasa kuchukuliwa toka makaburini kwa nchi ya watu waliokufa, wanampeleka wanakojisikia. Kwa hiyo watu walioko kuzimuni, huyu aliyekufa hivyo ameenda kuzimu, anaweza kurudi, lakini jehanamu hiyo ni final. Hakuna mtu anaweza kurudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikusomee mistari michache tumalize hapo leo. Tukubali ya kwamba Roho Mtakatifu ametaka tuende hivi. Ufunuo, labda tuanze na Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 6. Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 6, alafu tuende mistari kadhaa kwenye Ufunuo, alafu tupate muda wa kuomba. Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 6, Biblia inasemaje pale? Bwana huua naye hufanya kuwa hai, hushusha hata kuzimu, tena huleta juu. Kwa hiyo unaona anaweza kufufua, ndio maana yake. Mtu ambaye amekufa kifo cha halali, maana hapa anasema Bwana huua naye hufanya kuwa hai. Kwa hiyo Mungu anaweza kufufua mtu aliyekufa, nayo mamlaka sisi tumepewa. Fufueni wafu, Biblia imesema. Kwa hiyo unaweza kufufua. Hushusha hata kuzimu, tena huleta juu. Kwa hiyo walioko kuzimu wanaweza kuletwa juu, wanaweza kutoka, wanaweza wakahuishwa wakawa hai tena. Ufunuo sura ya 19, au tupite Zaburi ya 30. Wacha tupite Zaburi ili tusirudi nyuma nyuma. Ukitoka pale Samueli, Zaburi sura ya 30 mstari wa 3. Zaburi 30 mstari wa 3, alafu tumalize na Ufunuo. Zaburi 30 mstari wa 3, umeniinua nafsi yangu e Bwana. Angalia kutoka wapi? Kutoka kuzimu. Umeniinua nafsi yangu e Bwana kutoka kuzimu. Umenihuisha na kunitoa miongoni mwao washukao shimoni. Kwa hiyo kumbe nafsi inaweza kutekwa ikawekwa kuzimu. Umekufa kiroho, umewekwa kuzimu. Bwana anaweza kukuinua toka kuzimu, toka shimoni na akarejesha nafsi yako. Ni maombi yangu kila mtu wa kwetu ambaye nafsi yake imeibiwa na amewekwa kuzimu, amewekwa shimoni, amewekwa gerezani, tunavyoomba hapa na kumuita, hiyo nafsi imrejee katika jina la Yesu. Haleluya. Hiyo nafsi imrejee. Ufunuo 19 mstari wa 20. Ufunuo wa Yohana 19 mstari wa 20. Ufunuo wa Yohana 19 mstari wa 20. Biblia inasema hivi: yule mnyama akakamatwa na yule nabii wa uongo pamoja naye, yeye aliyezifanya hizo ishara mbele yake, ambazo kwa hizo aliwadanganya watu wale walioipokea ile chapa ya huyo mnyama, nao walioisujudia sanamu yake. Hao wawili wakatupwa wangali hai katika lile ziwa la moto liwakalo na kwa kiberiti. Kwa hiyo unaona mwisho kishatupwa jehanamu hamna kutoka. Umetupwa ndio basi biashara ndio imetoka. Tupwa katika ziwa la moto. Unaweza kusoma pia sura 20 mstari wa 13 na wa 14 tuliosoma. Sura 20 mstari wa 13 na wa 14 tuliosoma. Kwa hiyo kuzimu watu wanaweza kutoka, kwenye mapango kwenye watu wanaweza kutoka, shimoni watu wanaweza kutoka. Na hivyo ndivyo ilivyo, na tunatakiwa kuita na kutoka. Moja ya kiashiria ya kwamba huyu mtu yuko shimoni au yuko kifungoni ni kutokupenda anayoyafanya. Anafanya lakini hapendi. Anajutia anayofanya lakini hana nguvu ya kujizuia, manake nafsi yake imetekwa, nafsi yake imekamatwa. Haleluya, nafsi yake imekamatwa. Kwa hiyo tunavyoomba leo, tuombe ya kwamba Mungu atujalie kwanza toba. Tunatubu nini? Dhambi, kwa sababu ndio mlango mkubwa. Uovu ndio mlango mkubwa. Dhambi, Uovu. Tunaomba toba maeneo yote ambayo tunaona kwamba tumekosa na watoto wetu na ndugu zetu na kanisa na taifa. Baada ya toba tunatumia damu ya Yesu. Tumekuwa tukitumia damu ya Yesu, kuna silaha nyingine tutaongea labda siku zingine, lakini tunatumia damu ya Yesu. Hii damu ya Yesu ivunje kila agano. Watu wamefanya agano na mauti na kuzimu, ivunje kila agano la mauti na kuzimu, na irejeshe kila nafsi iliyotekwa na iliyoibiwa, kila nafsi iliyoko kuzimu, kila nafsi iliyoko shimoni, kila nafsi iliyoko pangoni, kila nafsi iliyoko gerezani, tuiite irejee kwa anayehusika, ili aishi maisha yake ya kawaida, asiishi maisha ya mateka. Bwana Yesu asifiwe. Tuna msalaba nao ni silaha. Unajua Wakolosai 2:14, 15 nimekuwa nikikusomea. Kristo Yesu alishashinda pale msalabani, hati ikafutwa, akagongomelea pale msalabani. Silaha zote za ibilisi zimekwisha kunyang'anywa, tutumie hizo. Lakini pia unaweza ukashambulia nguvu za giza kwa kutumia ile Isaya 42:22 ambayo tumesema watu wametekwa na wamekaa magerezani kwa sababu hakuna asemaye rudisha. Kwa hiyo unafanyaje? Unaita. Ukimwona mtu wa namna hii, majina yake matatu ni muhimu. Unamuita kwa majina yake matatu na kumrudisha, kwamba nakuita nafsi yako irudi kwenye mwili wako, nakuita roho yako irudi kwenye mwili wako kama ni roho imeteka. Unaita, na maombi ya namna hii sio ya dakika mbili, ni maombi ya muda mrefu wakati mwingine. Kwa hiyo endelea kumwombea. Kama ni mtoto akilala, weka mikono juu yake, endelea kumwombea. Amelala, wewe omba, endelea kumwombea, endelea kumwombea mpaka jambo litatokea. Haleluya, haleluya. Ningekuwa na muda ningemwomba mtoto mmoja hapa awasimulie habari yake, ungeshangaa. Haya mambo ambayo tunaongea ni halisi, halisi kabisa, halisi. Kwa sababu ya muda hatuwezi tukaongea hapa, lakini bibi yake anasimulia ya kwamba anaiba na anachapwa. Tumeomba, tunaamini imeisha, na tunaendelea kuomba, lakini anapata mateso makubwa. Baada ya maombi ya Alhamisi hapa, sasa anaanza kufunguka na analia kwamba sipendi ninachokifanya, sipendi. Inaanza kuonyesha hali anachukia na yeye. Amekuja hapa Alhamisi, ametoka humu ndani sijui mara tatu, wakati wa maombi hayupo, kapotea. Kuja kuombewa hapa baadaye. Lakini nini kinatokea? Anasema kuna watu wanamshawishi, na akichukua hela anaenda wanagawana na wengine wanakula hiyo hela. Nini kimemtoa kanisani hapa? Namuuliza kwenye maombi, anasema waliniambia toka kwenye kelele. Kwa hiyo ametoka ameenda kukaa nje. Kija kanisani anasinzia. Akisinzia anajiona yuko nyumbani, anaendelea na biashara yake kabisa. Akishtuka ndio anashtuka kumbe niko kanisani, lakini aisharudi yuko nyumbani. Nalala usiku anaota anabembea, chini kuna shimo, na anaota anadumkia kwenye ile shimo. Akishtuka yuko upande wa chini kwenye kitanda kule, hajalala kitandani alipolala. Mambo ni halisi. Mimi nakwambieni vitu ni halisi kabisa. Naota ananyoshwa damu, analishwa chakula, vitu ni halisi, viko katika ulimwengu wa roho halisi. Hizo ndizo kamba za mauti. Sasa ni kamba za mauti zinakushika, zinateka nafsi, zinatenganisha mwili na roho yako. Mtu anakuwa kama si mtu. Unashindwa, huyu mtu au huyu mtu namna gani? Mbona tofauti? Mbona asikii? Hapana, kuna kitu kimetokea. Huyu amewekwa kwenye nchi ya watu waliokufa, wafu, kuzimu. Na ukisema kuzimu unaona kama vile mtu unamchulia. Hapana. Watu wanawekwa, na lazima tujifunze kuwatoa huko, kuomba kutoa hiyo nafsi na kuikomboa na mpaka arudi awe mtu halisi. Leo asubuhi tulikuwa tunapokea simu toka Dumila tena, nimtumia mtumishi wa Mungu Seba aongee nao, lakini mtu tumemwombea, anaombewa, anakaa vizuri, anaenda shule, amefanya mitihani yake sijui ya moko, imebaki mtihani mmoja leo kufanya, hawezi kuongea. Mzito, hawezi kuongea. Kama kashikwa degedege aongei. Nini? Kamba za mauti zinafanya kazi, zinafanya kazi. Kwa hiyo ni muhimu kuomba. Chukua sadaka yako, tumtolee Mungu sadaka, tuende kwenye maombi. Tutolee Mungu sadaka, tuende kwenye maombi. Ninatamani sana tungeona pata lisali moja la kuomba, lakini namheshimu sana Roho Mtakatifu na nafikiri ni muhimu kwamba tufundishane kabla ya kuomba. Kwa hiyo jitahidi sana, tukikosa hapa lisaa la kuomba, jitahidi sana nyumbani upate muda zaidi wa kuomba. Kwa mfano hapa ninaona na sitamani sana tuvuke saa 1:30. Kwa naona labda tutakuwa na nusu saa ya kuomba.
Jitahidi pata nusu saa nyingine ya kuomba binafsi, ni muhimu sana. Hakikisha unatimiza lisaa, lakini pia ni muhimu kuwahi. Na mimi niseme maombi yale mtumishi wa Mungu Seba anatuongoza mwanzo wa kipindi ni ya muhimu kama haya ya mwisho wa kipindi. Kwa kama tumepata nusu saa mwanzo wa kipindi, tukijumlisha na nusu saa mwisho tutakuwa na saa moja. Kama tulipata robo saa, tukijumlisha na huu muda wa mwisho tunakuwa tuna dakika 45. Tukipata lisaa mwisho kule tumeomba nusu saa, tuna lisaa na nusu. Kwa hiyo yale maombi ya mwanzo tunayoyafanya, najua tunachukua muda dakika 20 30, hakikisha unayafanya kwa kumaanisha. Ni sehemu ya maombi haya, kwa sababu naona pia ni muhimu kufundisha. Nikisema nifundishe kidogo au nisifundishe tuombe, pia naona hamna kitu tutakuwa tunafanya. Hii elimu ni ya muhimu. Kwa hiyo hakikisha unapata muda binafsi wa kuomba, lakini hakikisha maombi yale ya mwanzo pia unashiriki vizuri. Sadaka yako mkononi, tuombe kwa ajili ya sadaka. Bwana Yesu, nakushukuru sana. Asante kwa ajili ya matoleo ambayo umetupa na kuturuhusu tusije mbele yako mikono mitupu sawa sawa na agizo lako. Tunakushukuru kwa kila kitu ulichofanya kwenye maisha yetu na kile ambacho haujafanya. Wewe unabaki kuwa ni Mungu kwetu. Sasa Bwana, tunaambatanisha sadaka zetu hizi na mafundisho ambayo tumejifunza. Fungua akili zetu tupate kuelewa na maandiko, tupe maarifa yakae ndani yetu, yatusaidie kujua ulimwengu wako na kuishi maisha ya ushindi. Zaidi sana yale tutakayoyaomba, Bwana, uyasikie, na kupitia sadaka hiyo tujibu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na wote tuseme amen. Karibu kwa ajili ya matoleo ili tupate muda wa kuomba.
Zawadi gani mimi nitamtolea Bwana wangu, ila roho yangu tu. Zawadi gani mimi nitamtolea Bwana wangu, ila roho yangu tu. Baba, pokea sifa hizi Bwana, tena tena uzibariki, uzijaze pia na.
Box la maombi lipo, kama una maombi ya kuandika tafadhali unaweza kuweka kwenye box, au una vitu vya kuombewa weka kwenye box. Mtumishi wa Mungu Seba, karibu tuongoze kwa maombi.
Basi twende mbele za Mungu kwa ajili ya kuomba toba na rehema, lakini pia na kuingia kwenye agenda yetu ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, tunakushukuru Bwana jioni nyingine ya siku 32 Bwana, ambayo umetufanyia nafasi na ambayo umetupa. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya elimu hii Bwana, ambayo pia unaendelea kuiachilia katikati yetu. Ni kwa sababu ya kutusaidia Bwana, kwa sababu ya mambo mengi Mfalme ambayo shetani anayatumia kwetu na sisi hatujui hizo mbinu ambazo anazitumia kwetu. Tumekuwa ni watu wa kuhangaika, tumekuwa ni watu wa kusumbuka, magonjwa yanatusumbua, shida na adha na vitu kadha wa kadha vinatusumbua, lakini kwa sababu tulikuwa hatujui Bwana maarifa haya.
Ribo sakaraba kulia bashanda raba kulia manda raba kulia basaka rama kulia bashaka ribo sakaraba kulia bashanda rama kulia manda rama kulia bashanda rama sakaraba
Lakini jioni ya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, tumejua maarifa haya Bwana. Jioni nyingine ya leo ya siku ya 32 tumejua maarifa haya Bwana.
raba shaka rama kulia manda raba bashanda raba ribo sakaraba kulia bashanda manda raba kulia bashanda rama kulia ribo sakaraba kulia bashanda rama kulia manda raba kulia bashaka rama ribo sakarama kulia bashanda manda raba
Tunaomba toba jioni ya leo. Tunayo damu ya Yesu Kristo. Tunaomba rehema Mfalme, utusamehe Bwana. Tumekaribia tena kwenye kiti chako cha neema na rehema. Tunaomba utusamehe Bwana makosa Yetu. Tunaomba Bwana usamehe dhambi yetu, tunaomba usamehe maovu yetu Bwana. Tumekutenda mabaya, tumekutenda dhambi, tumetenda yasiyofaa, tumefanya Bwana yasiyokupendeza Mfalme, na hatia ikatajwa katikati yetu. Dhambi Bwana ikawa ni mlango wa adui kutushika, wa adui kutufunga. Kamba za mauti zimetufunga kwa sababu ya dhambi. Hakuna mlango mwingine wowote ambao umetumika ulio mkubwa zaidi ya dhambi Mfalme, maana ulituruhusu na ulisema waziwazi, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, atendaye dhambi mshahara wa dhambi ni mauti. Bwana, ndivyo ilivyo hata sasa. Shetani hawezi kuachilia kamba zake za mauti kama hatujazongwazongwa na huu mlango wa dhambi, katika jina la Yesu. Muda mwingine Bwana, vishawishi, tamaa imeingia katikati yetu ili Bwana tutende dhambi, imetujia mara kadha wa kadha. Vishawishi vimetujia tulipokuwa ofisini, tulipokuwa nyumbani, kwenye hali ya ujana, kwenye hali ya uzee. Umewaka tamaa ndani yetu ili tutende dhambi, maana ndiyo mlango pekee ambao adui anajua akituingiza katika dhambi amepata nafasi ya kutuingiza katika kamba za mauti, amepata nafasi za kutushusha kuzimu, amepata nafasi ya kutuletea vita yake, amepata nafasi ya kutushinda. Lakini Bwana, tunaomba rehema jioni ya leo, mahali popote tulipofungua mlango wa dhambi, mahali popote tuliposhikiliwa na dhambi, tulipotenda kwa kujua ama kwa kutokujua, kwa hiari yetu e Bwana tumetenda yasiyofaa, kwa hiari yetu Mfalme tumetenda mabaya, tumefanya matambiko, tumeabudu miungu. E Bwana, tunaomba rehema, tunaomba rehema jioni ya leo, tunaomba rehema. Utusamehe Bwana, utusamehe Bwana. Uturehemu Mfalme, uturehemu Bwana, uturehemu Mfalme. Tumefanya mabaya, tumekukasirisha we Mungu. E Bwana, hukupendezwa na sisi, wala kweli haikutajwa katikati yetu. Uongo e Bwana ndio umeinuka. Hatia e Bwana tulio nayo imekuwa ni thabiti. Shetani ile hati alipoileta kwako, nawe Bwana ulipotaka kutenda, ulipotaka kutuondoa katika hali ya mauti, shetani akasimamia mlango wa dhambi, akasema hii ni ahadi yako kwamba atendaye dhambi utanikabidhi. Bwana, nasi tukakosa uhalali wa kupiganiwa na damu yako. Leo tunaomba rehema e Bwana na toba, utusamehe, utusamehe kwa ajili ya uovu wa mababu zetu, kwa ajili ya uovu wa mabibi zetu, kwa ajili ya uovu wa kwetu wenyewe. Ile dhambi ambayo Bwana ilikuwa inajirudia rudia juu yetu, inajirudia mara kwa mara, na tukashindwa kutubu kwa ajili ya hiyo dhambi, imefanyika ni tanzi, imechukua mimba hiyo dhambi, imezaa uovu. Huo uovu umetushikilia, ukazalisha kamba ya mauti, kazalisha kamba za mauti. Ibilisi akatutesa, ametufanya vile apendavyo, ameua watoto wetu kabla ya wakati, ameua waume zetu kabla ya wakati, ameua wake zetu kabla ya wakati, ameua biashara zetu, ameua ajira, ameua elimu, ameua hata imani yetu. Baba, leo tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema. Damu ya Yesu, damu ya Yesu yenye utakaso, damu ya Yesu yenye utakaso ikatutakase, ikatutoe kwenye milango ya dhambi, ikatutoe mautini, ikatutoe kwenye vifungo, ikatutoe kwenye kamba za mauti, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Lakini jioni ya leo tunayo damu ya Yesu, tunaipeleka kila mahali tulipofungwa na kamba za mauti, tunaiachia kila mahali tulipoonewa na adui, tunaiachia kila mahali tulipokamatwa na Ibilisi akatupeleka chini kuzimu, akatukamata. Ameua e Bwana nafsi zetu na roho zetu, amechukua mateka ufahamu, amechukua mateka nafsi. E Bwana, jioni ya leo tunayo damu ya Yesu, jioni ya leo tunayo damu ya Yesu, tunaiachilia kila mahali, kwenye ukoo, kwenye familia zetu, kwenye miji yetu, kwenye kanisa, kwenye taifa, kwenye miji yetu, kwenye mikoa yetu, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu. Kila madhabahu iliyoshiriki na Ibilisi akaitumia hiyo madhabahu yamkini ya kitaifa, imesimama, imechukua damu, imechukua sadaka ya damu za watu kwenye ajali, ili kutufunga, ili kutuingiza shimoni kuzimu, ili kutuachukua Nafsi zetu na akili zetu ili kutupeleka katika uteka. Wametuweka chini kuzimu, wametufunga magerezani shimoni, wametuweka chini ya bahari. Ni kweli tunaishi, lakini tulishaibiwa. Ni kweli tunaishi, lakini tulishaibiwa. Damu ya Yesu inapita kwenye kiti cha enzi cha Malkia angani. Damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita alipotufunga angani. Alipotufunga angani, damu ya Yesu inapita angani, damu ya Yesu inapita angani. Sikia e Malikia, sikia e Malikia, achia nafsi zilizonishika, achia nafsi zilizonishika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sikia e baba wa uongo uliye ardhini, umekamata watu, umewafunga vifo ambavyo tumeona kwa macho ya kwamba ni vifo, lakini rohoni havikuwa vifo. Kwenye kila jambo letu kifo e Bwana cha damu na nyama, e Bwana, tumeona ndugu zetu wengine tumewazika, hata nafsi zetu zilikuwa hazitushuhudii, tumewazika, hata akili zetu zilikuwa hazijakubali kwamba hawa wamekufa, lakini tukazika. Ni wewe baba wa uongo uliyeweka kiti chako hapa duniani kwenye ardhi, uliyeweka kiti chako ardhini, ni wewe baba wa uongo. Umeinua hiyo roho ya uongo ukatudanganya kwamba hawa ndugu zetu wamekufa, ukatudanganya kama hawa wamekufa, lakini kumbe haikuwa hivyo, kumbe haikuwa hivyo. E Bwana, leo tunayo damu ya Yesu, tunayo damu ya Yesu, tunapeleka kwenye hayo mashimo, tunapeleka kwenye hayo mashimo, tunapeleka chini baharini, tunakupiga wewe baba wa uongo mwenye kiti cha enzi ardhini. Achia kila uliolipanda katikati yetu, kila uliotudanganya nalo juu yetu, tunakuamuru halitafanikiwa, kama neno la Bwana lilivyotuelekeza kwa habari alivyoambiwa Isaya, hakuna mauti, hakuna silaha yoyote ya kuzimu, ya angani, ya baharini, ya nchi kavu, ambayo madhabahu yoyote inaachilia ikafanikiwa juu ya watakatifu. Ndivyo na sisi tunapinga hiyo mauti ulioileta. Umeileta kwa neno, kwa vyakula, kwa tendo lolote uliolifanya, umechukua kwa misukule. Hiyo mauti yoyote, haijalishi ya kwamba ni ya damu na nyama, haijalishi ya kwamba hiyo mauti uliyoleta ni ya uchumi, haijalishi ni ya familia kuwa na matengano, haijalishi umeileta kwa njia ya habari, haijalishi umepitisha hiyo mauti kwenye mlima wa dini, haijalishi umepitisha hiyo mauti mahali popote ulipopitisha, nasi tunapeleka damu ya ukombozi ya Yesu, tunapeleka damu ya ukombozi ya Yesu, tunapeleka damu ya ukombozi ya Yesu. E mauti, e mauti, wewe ni roho, wewe ni roho. Hilo ndo tunaolijua, hilo ndo tunaolijua. Na kama ni roho una masikio unasikia, kama ni roho na masikio unasikia. Hili ni tangazo tunalokutangazia, tunakuamuru e mauti kwenye damu na nyama, toka, achia, achia mili yetu, achia watoto wetu, achia waume zetu, achia wake zetu, achia watoto wetu, achia jirani zetu, achia waumini wenzetu, achia watu wa mikoani kwetu, achia. E mauti, una masikio, tangazo hili tunakuamuru. Umetamani kufupisha maisha yetu, leo hii tumekuamuru, achia, achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Achia kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Isaya alivyoandika, watu wamechukuliwa mateka. Leo tunasimama, tunasimama kama ilionekana hakuna watu wasemao rudisha. Leo tuko hapa tunadai, mauti tunadai, achia watoto wetu huko aliko. Sisi tulio watakatifu, sisi tulio wana wa Mungu, tunadai, tunadai kwa damu ya Yesu. Mauti kwenye kazi, mauti kwenye biashara, mauti ya damu na nyama. Uliyekamatwa na mauti mahali popote, uwe ni mwanafamilia wetu, uwe sio mwanafamilia yetu, lakini mauti imeukamata, uwe ni muumini mwenzetu, tunakudai huko uliko chini kuzimu, kwenye hivyo vyumba vya mauti, huko chini kuzimu, kwenye hivyo vyumba vya mauti, Ulikofungiwa, ili tangazo tumelitangaza na mauti yamesikia, na wewe tunakuamuru sasa, hilo giza iliyokuzuia, hizo kamba zilizokushika tunazikata. Toka, rejea, rejea nuruni. Bwana anakuita, rejea nuruni. Tumeungana watakatifu jioni ya leo, tunakudai kwa majina yako, ikiwa ni biashara kwa jina la hiyo biashara, ikiwa ni mauti ya damu na nyama kwa jina la huyo ndugu, tunakudai, rejea nuruni, rejea nuruni. Hicho kifo kilikuja kwako ni kabla ya muda, ni kabla ya muda. Wewe uliyetekwa, akili zako hazieleweki, ulevi umekukamata, uzinzi umekukamata, uko chini kuzimu, tunakudai, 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 rejea, rejea. Bwana nakuita, Bwana nakuita, Bwana nakuita. Watoto wetu wasioelewa darasani, hata wafundishwe namna gani, wamekamatwa, wamewekwa gerezani, tunawadai, tunawadai. Leo tumesimama watu wa kumwambia shetani, rudisha hayo mateka uliochukua ya watoto, hayo mateka uliochukua ya watoto, rudisha, rudisha, rudisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu uliowafunga kwa minyororo. Malaika mwenye upanga ukatao minyororo tunamwagiza, anakata hiyo minyororo huko chini kuzimu, anakata kwenye hivyo vyumba vya mauti, anakatakata kwenye hayo mashimo, anakatakata hiyo minyororo, anakatakata hiyo minyororo. Nasi tunawaita minyororo anapoikata malaika, tunawaita rejea. Hayo sio maono, hayo sio maono mnayoona, hiyo sio ndoto, ni uhalisia. Bwana ameshuka, malaika wa Bwana amekatakata hizo kamba. Toka kwenye uwe ulevi, toka kwenye uwe uzinzi, toka kwenye uwe ushirikina, toka kwenye uwe uchawi, toka kwenye hilo kaburi, katika jina la Yesu. Imetangazwa ya kwamba ulikufa na kansa, imetangazwa ya kwamba ulikufa na UTI, umetangazwa ya kwamba umekufa na imonia. Leo tunakudai, rejea, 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 rejea. Hapo mtaani watu wamesikitika, watu wamenungunika, machozi yamewatoka. Kwa damu ya Yesu leo tunaachilia damu ya Yesu hapo mahali walipoingiza huo sadaka ya machozi, tunafanya ukombozi, tunafanya ukombozi kwa damu ya Yesu, ili urejee, ili urejee kwenye mitaa yetu tunayokaa. Mabinti, vijana wa kiume na mabinti wamekamatwa na roho za mauti, wao wamekuwa ni wazinifu, wala hawataki kujua, hawamjui Yesu, wameingia kwenye hizo kamba za mauti. Leo tumesimama kwa niaba yao, tuna damu ya Yesu. Rudisha shetani, rudisha hayo mateka kwa mabinti, hayo mateka kwa vijana wa kiume, tunayadai. Rudisha, rudisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo tunadai hayo mateka, rudisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Haki yoyote uliodhulumu Ibilisi, leo tunadai rejee. Mauti yoyote ulioweka katikati ya jamii yetu, leo tunadai. Mauti yoyote ulioitangaza kwenye dini yetu, kwa damu ya Yesu, huo mlima, huo mlango uliotumia wa dini, tunadai leo, tunadai leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Rudisha, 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 rudisha. Umeua waumini, umeua waumini, umewakamata, umewatia kwenye uharibifu, umewakamata, umeua fikra zao. Hawataki kumjua Kristo, hawataki kubadilisha maisha yao, hawataki kumkabidhi Bwana maisha yao. Leo tumesimama kama alivyoambiwa Isaya, tunadai hizo nafsi za hawa waumini, tunadai hizo nafsi za hawa watu walioshikilia dini, tunadai, tunadai zitoke kwenye hayo mashimo ya dini, zitoke kwenye hayo mashimo ya dini kwa damu ya Yesu. Huko kuzimu ziliposhikwa kwenye mashimo ya dini, tunazidai, tunazidai zitoke, zitoke, Zitoke hilo giza, hilo giza lililowekwa kwenye macho yao, wasione huo usingizi wa mauti, wasiokoke. Tunauamuru sasa, toka uachie, toka uachie, toka uachie, toka uachie, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hizo kamba za mauti za dini, hizo kamba za mauti za dini tunazikata, tunazikata, tunazikata. Ikiwa ni magonjwa, ikiwa ni umasikini, tunakatakata hizo kamba. Sisi tulio chombo kipya kikali, tunakatakata, tunakatakata hizo kamba. Sisi tulio shoka, tunakatakata hizo kamba, hizo kamba, kamba zote za mauti tunazikatakata. Sisi tulio lungu la vita, tunavunja hayo mawe ya mauti yaliyowekwa kwenye milango ya makaburi yetu, tunavunja hayo mawe, tunavunja hayo mawe na hizo kamba tunazikatakata. Sisi tulio wadudu tunafukua hayo makaburi, tunafukua hayo makaburi, tunayafukua hayo makaburi. Sisi tulio wadudu, kwa damu ya Yesu, makaburi yote ambayo yamekamatwa na Ibilisi, makaburi yote ambayo yamekamatwa na Ibilisi tunayafukua. Sisi tulio wadudu tunayafukua, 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 tunayafukua. Sisi tulio wadudu tunayafukua. Watu waliozikwa kabla ya wakati tunaachilia damu ya Yesu. Sisi tulio wadudu tunawafukua, watoke kwenye hilo shimo la mauti, kwenye hilo shimo la mauti, kwenye hilo shimo la mauti, watoke, watoke kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kwenye hilo shimo la mauti tunawatoa, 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 tunawatoa. Hatuachi mtu atakayesalia akiwa ni muumini mwenzetu. Ile roho iliyomkamata tunashurutisha iachie, iachie, iachie. Ikiwa ni mwimbaji mwenzetu, mwanakwaya mwenzetu aliyekamatwa na kamba za mauti aina yoyote kwa majina yake, ikiwa ni magonjwa, ikiwa ni dini, ikiwa ni njia yoyote ya kamba ya mauti iliyomkamata, tunarejesha, tunarejesha. Leo watakatifu tumesimama, tunadai, tunarejesha. Wale watu wanaosema rudisha, ndio sisi Bwana ametupa kibali, tunapaa sauti kwa Bwana, achia shetani, rudisha hayo mateka, rudisha hao watu uliowafunga magerezani, rudisha hao watu uliowaweka chini kuzimu, rudisha leo, rudisha. Tunakuamuru toka uachie, toka uachie, toka uachie, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila kamba, kila kamba za mauti zilizokuja kwa njia ya ndoto, hizo kamba za mauti zilizokuja kwa njia ya ndoto, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inalipa fidia, inalipa fidia, inalipa fidia. Wote waliosimama upande wa adui wanaotumika ili kuthibitisha hayo mauti, ili kuthibitisha hayo mauti ambayo shetani ameandaa, tunaachilia damu ya Yesu. Kila kuhani wa Ibilisi, kila kiti chake cha enzi, mahali popote kilipo, tunapeleka damu ya Yesu, tunapeleka na moto. Sisi ni moto, tunateketeza hivyo viti vya enzi, tunateketeza hivyo viti vya enzi, tunateketeza hivyo viti vya enzi vya Ibilisi, tunateketeza hivyo viti vya enzi vya Ibilisi, tunateketeza, tunateketeza. Sisi tulio moto, sisi tulio moto, tunateketeza hivyo viti vya enzi vya Ibilisi, tunateketeza kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hivyo viti vya enzi vya Ibilisi tunaviteketeza. Sisi tulio moto, sisi tulio moto, tunaviteketeza hivyo viti vya enzi vya Ibilisi, kilichopo angani, kilichopo baharini, kilichopo ardhini, tunaviteketeza hivyo viti vya enzi na cheni zake na majenti wake wote anaowatumia, walio wachawi, walio waganga, walio wachawi, waabudu matambiko, waabudu mizimwi, kwa damu ya Yesu tunateketeza, tunatuma damu ya Yesu hadi mahali ambapo tumezaliwa, Kila mmoja kwa asili ya kabila lake, kwa asili ya mkoa wake, pale tulipozaliwa tunatuma damu ya Yesu.
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila maagano na mikono tunayavunja hayo maagano kwa damu ya Yesu Kristo.
Vile vyanzo vya mauti, vile vyanzo vya mauti tunaviteketeza kwa moto, unaviteketeza kwa moto, unaviteketeza kwa moto hivyo vyanzo vya mauti kwenye miji yetu tuliozaliwa, kwenye hiyo asili tuliozaliwa, vyanzo vya mauti vilivyoachiliwa kwenye hiyo asili, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, tunaviteketeza hivyo vyanzo, hivyo vyanzo, hivyo vyanzo vilivyoachiliwa kwenye asili ya kabila, kwenye asili ya mkoa, kwa damu ya Yesu.
Fikra zilizopofishwa tunazikomboa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kwa moto wa Yesu, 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 moto wa Yesu. Macho, macho ya upofu tunayakomboa kwa damu ya Yesu. Fikra iliyotekwa tunaikomboa kwa damu ya Yesu. Mikono iliyotekwa tunaikomboa kwa damu ya Yesu. Mikono iliyotekwa tunaikomboa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila kabila Bwana anasema nimechinjwa kumnunulia Bwana watu wa kila lugha, watu wa kila lugha, watu wa kila taifa, Wazaramo, Wazaramo, hiyo mikataba yao, hayo maagano yao ya kuzika mabinti mabikra, wa kuzika mabinti ya bikra.
Toweka katika jina la Yesu. Chia ubinti, chia Veronika, chia Veronika, nafsi yako Veronika tunaiita, nafsi yako Veronika tunaiita kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kile kipindi cha machifu waliwazika mabinti wangali wadogo, hata leo bado inaendelea.
Aramakarabashaka mandarabakuria basaka. Hii mikono, hii mikono tunaikomboa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ni kweli hatuwaoni kuzikwa, lakini mauti na wakabili mabinti wadogo.
The giant spirit, roho ya ushupavu, toweka katika jina la Yesu.
Roho ya uzinzi imeingia kwa damu ya Yesu, roho ya uwizi imeingia, ni kwa ajili ya asili ya kabila.
Roho ya ushupavu, chia ubinti, chia ubinti, roho ya ushupavu, chia ubinti, chia ubinti, chia ubinti sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Oh, tunaachilia damu ya Yesu inateketeza hizo kamba za mauti za kikabila, hizo kamba za mauti za kikabila.
Nguvu za giza, nguvu za giza, toweka, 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 toweka.
Kabila letu la Wabondei inapeleka damu ya Yesu. Hizo kamba za mauti za kikabila tunazikata, tunazikata, tunazikata kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Chia ubinti, toweka, chia ubinti. Karabasaka mandaramakuria rabasaka rabakuria rabasaka rabakuria mandarabakuria mandarabakuria.
Kila kamba za mauti ya kabila lolote lile, Bwana ulisema umechinjwa, umechinjwa kumnunulia Bwana watu wa kila kabila, watu wa kila dhehebu, watu wa kila dini, watu wa kila taifa.
Miguu inayokimbilia uovu tunaikomboa kwa damu ya Yesu. Miguu inayokimbilia uovu tunaikomboa kwa damu ya Yesu. Macho yanayokimbilia uovu tunayakomboa kwa damu ya Yesu. Macho yanayokimbilia uovu tunayakomboa kwa damu ya Yesu.
Kwa hiyo hizo kamba za mauti zilizonishikilia kwa kabila langu, Bwana, ninakatakata hizo kamba, ninazikatakata hizo kamba, nazikatakata hizo kamba.
Miguu inayokimbilia uovu tunaikomboa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nakutenganisha na kila kazi ya Ibilisi, nakutenganisha kila kazi ya Ibilisi, nakutenganisha kila kazi ya Ibilisi.
Kabila letu la Wabondei, kabila la Wasambaa, kabila la Wazigua, kabila yote lile Bwana, la Wapare, la Wachaga, la Wahindu, la Wandali, la Wabondei, kwa damu ya Yesu, Wanyakyusa, Wasukuma, Warangi, kwa damu ya Yesu tunakatakata hizo kamba, tunazikatakata hizo kamba kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tunakatakata hizo kamba, kamba za mauti zilizotufunga huko kuzimu, zilizotufunga huko kuzimu, tunazikatakata jioni ya leo.
Roho ya wazimu wa babu, toweka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mzimu wa babu, mzimu wa babu, toweka kwa jina la Yesu, toweka kwa jina la Yesu. Huo mzimu, huo mzimu, huo mzimu, huo mzimu, huo mzimu, huo mzimu, toweka. Chia Veronika, chia nafsi yake, chia nafsi yake, chia nafsi yake, chia nafsi yake. Moto, moto ulikoweka hiyo nafsi, moto ulikoweka hiyo nafsi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sisi tulio vyombo vipya vikali tunakatakata hizo kamba kwa asili ya makabila yetu, walio Wangoni, walio Wahehe, walio Wanyaturu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, walio Wabena, kwa damu ya Yesu, walio Wandali, kwa damu ya Yesu, walio Wagogo, walio Wadigo, tunakatakata hizo kamba za mauti za asili ya kikabila zilizotupeleka chini shimoni.
Moto kwenye hiyo madhabahu, moto kwenye hiyo madhabahu, moto kwenye hiyo madhabahu. Hiyo sura unayoficha tunaifunua sasa. Moto, moto, moto kwenye hiyo madhabahu, kwenye hilo kiringe, chia Delila, chia Veronika, chia Veronika, mwachie, mwachie, mwachie. Arabasaka rabakuria, arabasaka rabakuria, mandarabakuria basaka, rabasaka rabakuria, rabasaka rabakuria, mandarabakuria basaka. Hilo jina, hilo jina, hilo jina, hilo jina, hilo jina, hilo jina, hilo jina tunalikomboa kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Wengine asili yao ni asili ya uvuvi, wengine asili yao ni asili ya wakulima, wengine asili yao ni asili ya wafanyabiashara, familia moja moja, kabila moja moja, lakini kamba za mauti zimeingia hadi kwenye biashara, zimeingia kwenye uvuvi, zimeingia kwenye ukulima, zimeingia kwenye udaktari, zimeingia kwenye taaluma zote.
Hilo jina ulilopewa, hilo jina ulilopewa, tunalikomboa hilo jina, tunalifuta. Toweka hiyo roho kwenye hilo jina katika jina la Yesu, kwamba uwe wa ovyo ovyo, kwamba ufanye vitu bila mpangilio, kwamba ukwepeshwe.
Hizo kamba za kwenye taaluma, za kwenye biashara, za kwenye kazi, tunakatakata hiyo mauti kwenye kazi, kwenye biashara, hizo mauti zilizoachiliwa.
Hilo jina, hilo jina la roho uliyoambatanika nalo, tunalichukua, tunalichukua hiyo roho, tunatakasa hilo jina, tunalibadilisha na kulifuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ibilisi ameona atumie hiyo milango. Leo damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inakatakata hizo kamba.
Hayo mashimo, mashimo uliotumbiwa, mashimo uliotupwa, tunayaondoa hayo mashimo, tunayafuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Sisi tulio vyombo tunakatakata hizo kamba, tunakatakata hizo kamba, tunakatakata hizo kamba, tunakatakata hizo kamba, hatabakia mtu.
Mlango wa ndoto, mlango wa ndoto, huo mlango wa ndoto, huo mlango wa ndoto, huo mlango wa ndoto, huo mlango wa ndoto, ndoto za kifo, ndoto za silaha zikuachie sasa, ndoto za kuchoma vitu zikuachie sasa.
Tunatoka sisi na watoto wetu, tunatoka sisi na waumini wenzetu kwenye hilo shimo, tunatoka sisi na watoto wetu na waume zetu na wake Zetu na wachumba zetu na majirani zetu na waumini wenzetu.
Toweka roho ya mauti kupitia ndoto, Achia ubinti, achia ubinti. Tunadai nafsi ya ubinti, tunadai nafsi ya Veronika, nafsi ya Veronika, nafsi ya Veronika, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Habaki mtu. Sikia shetani, ibilisi na shetani, sikia, habaki mtu, habaki mtu kwenye hilo shimo, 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 hilo shimo lako, hivyo vyumba vya mauti, hivyo vyumba vya mauti leo vitabaki empty, vitabaki havina watu.
Nafsi ya Veronika, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Veronika Waziri, roho ya Veronika Waziri, Veronika Waziri Matema, rejesha nafsi, nafsi ya Veronika Waziri Matema, rejea ndani yake.
Watu wote tunawatoa.
Roho ya ushupavu, ondoka, ondoka, achia, achia utoto, sio madhabahu yako tena.
Ipo damu ya Yesu, ipo damu ya Yesu. Kila uliyemshika, aliye muumini mwenzetu, aliye mwanafamilia, wengine wamepotea, wengine hawataki kuonana na ndugu zao, leo tunawatoa kwenye hayo mashimo, kwenye hayo mashimo tunawatoa, tunawatoa, tunawatoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Babu, babu, roho ya mizimu ya babu uliyekuandaa huu mwili kama madhabahu yako, hii sio madhabahu yako tena. O Veronika Waziri Matema, sio madhabahu yako tena. Nafsi ya Veronika Waziri Matema, tunaita ndani yako tena. Njoo kwa jina la Yesu, rejea kwa jina la Yesu, rejea kwa jina la Yesu, rejea kwa jina la Yesu.
Huko aliko habaki mtu. Shetani, hao wote wameapishwa kwa uapisho wa msalaba.
Nafsi, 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 toweka kwenye hao mapango, toweka kwenye hao mashimo, toweka kwenye hao mapango, toweka kwenye hao mashimo, toweka kwenye hilo shimo.
Msalaba wa Kristo uko mbele yao, msalaba wa Kristo uko mbele yao.
Nafsi ya Veronika Waziri, njoo ndani yake, njoo ndani yake, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, njoo kwa damu ya Yesu, njoo kwa damu ya Yesu.
Hakuna tena roho ya ujambazi, hakuna tena roho ya uwizi, hakuna roho tena ya ukibaka, hakuna tena roho ya uzinzi. Wametoka. Msalaba wa Kristo uko mbele yao, msalaba wa Kristo uko mbele yao. Kwa damu ya Yesu tunawatoa wote, tunawatoa wote na mali zao.
Rejea, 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 rejesha, rejesha. Babu, mzimu wa babu, mzimu wa babu unaokuja kukujificha, tunakufunua huo utambulisho wako, tunakufunua huo utambulisho wako.
Kama vile Israeli alivyoulizwa na Farao, mnaendaje endaje huko Kanani?
Mzimu wa babu, mzimu wa babu unaokuja kukujificha, utambulisho wako tunaufunua.
Wakasema tunaenda na mali zetu, tunaenda na watoto wetu, na sisi kwenye hilo shimo la mauti hatabaki mtu.
Toweka, rejesha, rejesha, ondoka ndani yake. Roho ya ushupavu, roho ya uzito, toweka, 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 toweka.
Tunaondoka na watoto wetu, tunaondoka na mali zetu, tunaondoka na familia zetu, tunaondoka na jamaa zetu, tunaondoka na jamaa zetu, tunaondoka na waumini wenzetu, tunaondoka na waume zetu, tunaondoka na wake zetu, tunaondoka na watoto wetu.
Chia, chia, sadaka za damu, sadaka za damu, sadaka za damu, sadaka za damu, sadaka za damu tunazifuta. Huo mzimu wa babu, toweka toweka ndani yake.
Habaki mtu kwenye hilo shimo, habaki mtu kwenye hilo shimo, habaki mtu kwenye hilo shimo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Roho ya Veronika Waziri Matemu irejee ndani yake. Nafsi yake, nafsi yake Veronika, tunaita nafsi ya Veronika Waziri Matemu, rejesha hiyo nafsi, rejesha hiyo nafsi.
Kamba zote za kikabila tumezikata.
Mzimu wa babu, rejesha hiyo nafsi.
Hilo shimo lako ulioliandaa, hilo shimo lako, hivyo viumbe vyako e mauti, hivyo viumba vyako e mauti tumeviweka wazi.
Mzimu wa babu, rejesha hiyo nafsi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Chia, chia, chia hayo magereza, hayo magereza na vifungo ulikoweka nafsi ya binti, rejesha, rejesha.
Kila mateka uliyemchukua ametoka, kila mateka uliyemchukua ametoka kwa uteka wowote ule ametoka.
Huyu binti si madhabahu yako tena, sio madhabahu yako tena, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Habaki teka yoyote ndani ya chumba chako.
Tenganisha mawasiliano yako yote, tunayakata, tunayakata, tunayatenganisha mawasiliano yako yote na huyu binti.
Kwenye hilo gereza hakuna mateka yoyote atakayebakia tena. Tunatoka kwa majina yetu, tunatoka kwa majina yetu, tunatoka kwa majina yetu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nafsi ya Veronika na mawasiliano yako tunaiopoa, tunaiopoa. Rejesha, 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 rejesha hiyo nafsi, rejesha hicho kibali, rejesha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tunatoka kwa majina yetu kwenye hilo gereza ulioliandaa kwa ajili ya mahali hapa. Tunatoka na waumini wenzetu kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo.
Rejesha, rejesha, rejesha kila ulichoiba ndani yake, kila ulichoiba.
Tunatoka na watoto wetu, tunatoka na nyumba zetu, tunatoka na mitaa yetu, tunatoka na mitaa yetu kwa damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tunatoka sisi na ndugu zetu.
Wewe ni mwizi tu. Kila ulichoiba rejesha kwa damu ya Yesu. Moto kwenye hii mikono, moto kwenye hii mikono, moto kwenye hii mikono, moto kwenye hii mikono, moto kwenye mikono yake, kwa damu ya Yesu, kupitia kitovu, kupitia kitovu, babu, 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 kupitia vitovu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Hilo shimo la mauti halimfungi tena mtu, hashikwi tena mtu. Mauti hautashika tena mtu.
Pandarabakuria, ro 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 ya mauti, chia nafsi ya Veronika, roho ya mauti, chia nafsi ya Veronika, kupitia hicho kitovu, wakati wa kuzaliwa kwake, chia hicho kitovu, chia hicho kitovu, chia hicho kitovu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Huo uhalali wako kwetu tumeuondoa, huo uhalali wako kwetu tumeuondoa. E mauti, wewe ndio uliandaliwa jehanamu. Hutakamata mtu, hutamtesa mtu, hutamfunga mtu. Tutaishi kwa miaka iliyotimilifu, tutaishi kwa miaka iliyoamriwa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Komboa nafsi, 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 nafsi ya Veronika, rejea ndani yake, rejea ndani yako, rejea ndani yako.
Mauti leo, achia nyumba zetu, achia nyumba zetu.
Roho, toka huko ulikofichwa. Nafsi ya Veronika Waziri Matemu, toka huko ulikofichwa, rejea kwenye umwili, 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 chini ya huo uvungu, chini ya huo uvungu, chini ya uvungu, chini ya uvungu, toka, toka kwenye huo uvungu, toka kwenye huo uvungu, toka kwenye huo uvungu, toka kwenye huo uvungu, rejea ndani ya umwili, hapo nyumbani kwenye uvungu, toweka moto, moto kwenye huo uvungu, moto kwenye huo uvungu, moto kwenye huo uvungu, moto kwenye huo
Mauti leo, achia familia, achia familia. Kila uliyemshika, kila uliyemshika kwa njia yoyote, uliyemhesabia miaka kwa njia yoyote, achia, achia, achia. Uliyeshika, uliyemshika, umwachie. Mauti tunakuamuru, achia, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Umetulisisha vizazi hadi vizazi, umekuja kwa wazazi, umeingia kwa watoto. Hiyo cheni yako ya ulisi mauti tumeikata.
Tumeikata hiyo cheni yako ya ulisi ya kuunganika, ulisi wa mauti tumeukata.
Moto kwenye huo uvungu chini ya kitanda, moto hapo chini ya kitanda, moto, moto, hilo eneo lote limezingirwa na moto mpaka kwa majirani, chini ya hivyo vitanda, moto, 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 moto mpaka kwa majirani, chini ya hivyo vitanda, moto, moto, chini ya hivyo vitanda mlikoweka nafsi, mlikoweka nafsi, chini ya hivyo vitanda, kwenye hivyo vifaa, kibuyu, mlikoweka nafsi,
Walichukua mababa, mabibi waliwaachia, nasi tukachukua kwa mababa zetu. Leo hiyo cheni tunaikata, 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 tunaikata kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Usikae kimya, endelea kuomba. Achilia damu ya Yesu kwenye
Hizo kamba
fire
familia yako, kwenye
za mauti
fire nafsi, nafsi ya
familia yako, kwenye mkoa
tunazikata kwa jina la
Veronica
uliotoka.
Yesu.
Waziri Matemu,
Hizo kamba za
Achilia damu ya Yesu,
rejesha, rejesha, rejesha
mauti tunazikata
achilia damu ya Yesu
haraka, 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 haraka,
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya
kila mahali ambapo
kwa damu ya Yesu, kwa damu
Yesu, kwa damu ya Yesu.
umekamatwa kwa damu ya
ya Yesu,
Kwenye
Yesu.
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kokote ulikoweka chini ya hiyo miti, chini ya hiyo miti, huko baharini ulikoweka nafsi ya Veronica Waziri Matemu, rejesha hiyo nafsi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
anga, kwenye ardhi, huko baharini, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, nakata hizo kamba za mauti, hizo kamba za mauti, hizo kamba za mauti, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Mzimu wa babu, mzimu wa babu, mzimu wa babu, mzimu wa babu unaokuja kwa picha kukata kichwa, mzimu wa babu unaokuja kwa picha kukata kichwa, mzimu wa babu, mzimu wa babu, kwa damu ya Yesu, kwa hilo jina la vingawaje, kwa hilo jina la vingawaje, mzimu wa babu, kwa hilo jina la vingawaje, toeka, toeka kwa jina la Yesu.
Hizo kamba za mauti ninazikata kwa damu ya Yesu. Hizo kamba za mauti ninazikata kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Uko kwenye ardhi, kwenye mashimo, natangaza ukombozi kwa jina la Yesu, kwa hayo mashimo, katika jina la Yesu,
Mzimu wa babu, achia, achia, achia huko chini ya kitanda mlikoweka nafsi yake, tunaita hiyo nafsi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kwenye hayo mashimo, uko baharini, tapika hao watu uliowameza, ewe mauti, tapika hao watu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Veronica Waziri, rejea nafsi yake, rejesha nafsi yake. Mzimu wa babu, chia hiyo nafsi, chia hiyo nafsi, chia hiyo nafsi, masikio yake yafunguke kwa jina la Yesu, masikio yake yafunguke kwa jina la Yesu, masikio yake yafunguke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila nafsi ulizozishika katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, naachia ukombozi katika jina la Yesu Kristo. Hizo nafsi ulizozishika kwenye hayo mashimo, kwenye hayo mapango, uko mashambani, kwa jina la Yesu Kristo, naachilia ukombozi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu.
Nguvu za Mungu ndani yako, nguvu za Mungu ndani yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ukombozi kwenye hizo nafsi zilizoshikwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Nafsi, nafsi ya Veronica Waziri, rejea ndani yake sasa kwa jina la Yesu.
Nakomboa hizo nafsi kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Mandarabakuria rabasaka rabakuria mandarabakuria basaka rabasaka rabakuria mandarabakuria basaka rabasaka rabasaka.
Nakata hizo kamba zinazovuta hizo nafsi, hizo kamba zilizoshikilia hizo nafsi katika jina la Yesu.
Nguvu za kuzimu, roho ya matambiko, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Hizo kamba za mauti katika jina la Yesu tunazikata kwa jina la Yesu, tunazikata katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Roho ya wizi, kwa damu ya Yesu. Roho ya uchafu, roho ya uchafu, roho ya uchafu, toeka, toeka, toeka. Roho ya uchafu, roho ya uchafu, roho ya uchafu, roho ya uchafu, achia binti huyo, achia binti Veronica Waziri Matemu, roho ya uchafu mwachie, chia nafsi yake, chia nafsi yake, chia nafsi yake, chia nafsi yake, kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya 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 Yesu,
Hizo kamba za mauti tunazikata kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunatangaza ukombozi kwa kila nafsi iliyokamatwa na hiyo roho ya mauti katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunapeleka damu ya Yesu huko kuzimu kwa jina la Yesu. Kila nafsi iliyokamatwa katika jina la Yesu tunaitangazia ukombozi kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu tunaitangazia ukombozi katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hizo nafsi tunaziachia ukombozi kwa damu ya Yesu Kristo ya hai, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo ya hai, na kwa damu ya Yesu Kristo ya hai, katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
damu ya Yesu, kwa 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 damu ya Yesu. Rejesha, rejesha kila ulichoiba, rejesha ndani yake. Nafsi, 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 moto huko ulikoweka nafsi, moto chini ya uvungu wa kitanda, moto chini ya uvungu wa kitanda, moto. Chia hiyo nafsi, chia hiyo nafsi, chia hiyo nafsi, chia hiyo nafsi, chia nafsi kwenye hilo duka, kwenye hilo duka, kwenye hilo duka, chia hiyo nafsi kwa damu ya Yesu.
Hizo nafsi zilizoshikiliwa kwa damu ya Yesu Kristo ya hai, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, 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 kwa moto wa Yesu Kristo ya hai, achia, achia katika jina la Yesu Kristo.
Hilo duka linalotumika kama mlango, chia hii nafsi ya Veronica Waziri, chia hii nafsi, chia hii nafsi, chia hii nafsi, chia nafsi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Natangaza ukombozi wa hizo nafsi katika jina la Yesu Kristo, kwenye hayo mashimo, kwenye hayo mapango, kwenye hayo mashamba, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu.
Roho ya chuma ulete, chia hii nafsi, chia hii nafsi, chia hii nafsi kwa damu ya Yesu. Roho ya hasara, chia hii nafsi, naita hii nafsi, tunaita hii nafsi, roho ya hasara, chia hii nafsi, chia nafsi ya Veronica, chia nafsi ya Veronica Waziri kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila mikatale, endelea kuomba, endelea kuomba.
Hiyo roho ya bembea, chia nafsi, achia nafsi, chia nafsi, chia nafsi, chia hii nafsi, chia hii nafsi, chini ya vitanda, kwenye hilo giza, kwenye hilo giza, huo usingizi wa kichawi, toeka, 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 toeka.
Kila kamba za mkatale wowote, kila kamba za mkatale tunazikatakata hizo kamba, tunazikatakata hizo kamba. Kila mikatale yoyote, kila kamba za manila, kila kamba za blashi, kila kamba zozote zilizotufunga kwenye huo uteka, kwa damu ya Yesu.
Usingizi wa kichawi, toeka. Usingizi wa kichawi, chia hii nafsi ya Veronica Waziri Matemu kwa
Hizo kamba zozote za njia ya usingizi, za
Usingizi wa kichawi, toweka, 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 toweka.
Iliyotushikilia ya manila tunaikata, tunaikata na kuiteketeza.
Moto, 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 moto.
Sisi tulio moto, sisi tulio moto, tunakata hiyo kamba, tunakata hizo kamba, tunazikata hizo kamba zote, tunazikata, tunazikata, tunazikata kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Usingizi, usingizi wa kichawi, usingizi wa kichawi, moto, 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 moto wa Yesu, moto, moto. Usingizi, usingizi wa kichawi, chia, chia Veronica, chia Veronica, chia hii nafsi, chia hii nafsi, moto, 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 moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu.
Hizo kamba tunazikatakata, tunazikatakata, tunazikatakata hizo kamba, hizo kamba za mauti kwa damu ya Yesu. Ikiwa ni minyororo, ikiwa ni minyororo, upo msumeno, anao malaika anakatakata hiyo minyororo, anakatakata hiyo minyororo.
Usingizi, usingizi, usingizi wa kichawi, usingizi wa kichawi, chia hii nafsi, chia nafsi. Umekaa kwenye uvungu, umekaa kwenye uvungu, hapo nyumbani umekaa kwenye uvungu, toka, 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 toka.
Aliingia wakati amefungwa gerezani katika jina la Yesu Kristo. Alipokuwa amefungwa gerezani, Petro alimfuata, akaangusha mageti ya chuma, akakatakata minyororo, akaikata.
Moto, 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 moto.
Ndiyo, na huyo malaika, kila minyororo iliyotufunga yuko gerezani, kila minyororo iliyotufunga gerezani, malaika anaikatakata, anaikatakata kila mtu kwenye hilo gereza, na mageti yote yaliyowekwa tunayavuka, tunayavuka.
Tunakuita toka, toka. Roho ya mauti na kuzimu, achia ubinti. Roho ya mauti na kuzimu, achia ubinti. Roho ya mauti na kuzimu, achia ubinti. Roho ya mauti na kuzimu, toka kwa jina la Yesu.
Na hao walinzi kwa vikosi vyake, na hao walinzi kwenye hilo gereza kwa vikosi vyake.
Mandaraba kuria basaka, toka kwa jina la Yesu. Mara makarabasaka ribo shandarama, toka.
Biblia inasema Petro kwenye lile gereza alilindwa na walinzi wawili wawili, wanne wanne.
Fire in your bones, moto kwenye mifupa yako, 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 kwa jina la Yesu.
Hivyo vikosi vya walinzi vinavyotulinda kwenye hilo gereza, tunaachilia malaika, tunapiga hilo jeshi la walinzi kwenye hilo gereza. Malaika anashughulika nao, anashughulika nao, tunawatia usingizi na sisi tunatoka, na sisi tunatoka kwenye hilo gereza.
Kila upofu, kila upofu, kila upofu ukuachie. Giza kwenye macho yako ya rohoni, giza kwenye macho ya rohoni ikuachie.
Tena habaki mtu kwenye hilo gereza.
Sahi, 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 amka, amka, toka kwenye usingizi, toka kwenye usingizi.
Tunatoka, tunatoka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunatoka, tunatoka katika jina la Yesu, kwa damu ya Mwana Kondoo.
Mandarabakuria basaka, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Hao walinzi waliotushikilia, hao walinzi waliotushikilia, tunaamuru jioni ya leo, tunaamuru jioni ya leo, tunawapiga sisi tulio lungu, tunapasua vichwa vyenu, tunapasua, tunavunja mifupa yenu ya mikono mnayoitumaini, tunavunja miguu yenu mnayoitumia kutufuatia.
Kila agano la giza tunalibatilisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila agano la wakuu wa giza tunalibatilisha kwa damu ya Yesu. Usingizi wa kichawi tunaufuta kwa msalaba wa Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Sisi ni lungu la vita, sisi ni lungu la vita, sisi ni lungu la vita, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sisi ni lungu la vita, tunavunja hiyo miguu yenu mnayoifanya kukimbia, kutujilia, hiyo mikono yenu inayotuzuia, tunavunja mabega yenu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Usingizi wa kichawi, vyakula vya kichawi tunavibatilisha kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu ikulinde, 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 damu ya Yesu ikulinde.
Sisi ni lungu la vita. Habaki mtu kwenye hilo shimo, habaki mtu kwenye hilo shimo, maana walinzi wote, walinzi wote tumewapiga, tumewapiga, tumewapiga walinzi wote tumewapiga, hadi waumini wenzetu wanatoka, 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 watu wa nyumba yetu wanatoka, wanatoka, wanatoka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila agano likuachie, ulindwe na damu ya Yesu, ulindwe na damu ya Yesu, ulindwe na damu ya Yesu. Kile Yesu ameshasema kurudi nyuma, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nguvu za giza, nguvu za giza, nguvu za giza, nguvu za giza, chia, chia, toweka, toweka, toweka. Chia mikono yake, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila mimba tulizochukua ambazo zimezaa mauti, kila mimba tulizochukua zilizozaa uharibifu, tunaziondoa hizo mimba, tunaziharibu hizo mimba kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Miguu inayokimbilia uovu, chia miguu yake, chia hiyo miguu, achia miguu, miguu yake, achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Chia, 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 chia nafsi yako ije ndani yako, nafsi ya Veronica Waziri, njoo ndani yake, njoo ndani yake.
Jioni ya leo tunatoka, jioni ya leo tunatoka, jioni ya leo tunatoka. Kila mateka tuliochukuliwa tunatoka, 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 tunarudisha, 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 tunarudisha.
Kila ibilisi ulichoiba rudisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rabasaka, rabasaka, katika jina la Yesu.
Huo uteka, huo umaskini tunauondoa, utajiri tunarudisha, tunarudisha katika jina la Yesu.
Maramasaka mandarabakuria, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu za Mungu ndani yako, nguvu za Mungu ndani yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, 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 kwa nguvu ya msalaba wa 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 Kristo.
Kwa dakika kidogo, hebu mwambie Bwana asante kwa ajili ya siku ya leo. Endelea kuomba kwa ajili ya siku ya leo. Mwambie Bwana asante. Ikabidhi siku ya kesho mikononi mwa Bwana. Mwambie Mungu tunakushukuru kwa ajili ya leo, tunaiweka mikononi mwako siku ya kesho. Tamka neno la shukrani. Baba, kwa jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya siku ya 32.
Roho ya upumbavu toka, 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 toka.
Asante kwa ajili ya kutupa nafasi hii ya kuomba. Pokea sifa na heshima Bwana.
Damu ya Yesu, kwa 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 damu ya Yesu.
Lakini siku ya kesho Jehova, tunatamani tena kuwepo Mahali hapa siku ya 33 tunaomba nguvu, tunaomba kibali, tunaomba utayari. E Bwana, tunazipinga kila roho za malipizi na visasi.
Tunza Mungu ndani yako, tunzwe na ulindwe kwa damu ya Yesu, tunzwe na ulindwe kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu.
Maombi haya tuliyoyaomba, e Bwana, ni ishara shetani atafanya vita. Kila atakapokuja Bwana Yesu atukute sisi ni moto, akute sisi ni moto, akute sisi ni moto, na tumezingirwa kushoto na kulia, kila upande tumezingirwa. Shetani asipate nafasi ya kutuona. Tunajifunika kwa damu ya Yesu ili Bwana kesho tena tukutane mahali hapa na tuendeleze mapambano haya Bwana, ambao unatusemesha kwamba tumpige shetani, tumwangushe, atuachie kwa damu ya Yesu kila vya kwetu alivyoshikilia. E Bwana, msimu huu ni msimu mpya. Siku hizi 40 una makusudi na sisi. Kila tulipofungiwa kwenye gereza lolote, tusibaki humo, tusibaki humo, tutoke na sisi. Hayo ndiyo mapatano yetu, tumekubaliana. Kwa hiyo Bwana, jioni hii tunapoondoka mahali hapa, tunaomba nguvu zako ziende pamoja nasi, kila mmoja kwa nafasi yake, na ukuu wako na enzi yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sifa, utukufu na heshima ni kwako.